Pia naye inasaidia wewe sasa kumngojea Mungu, kutumainia Mungu, kuwa na imani, kumuomba Mungu ni neno. Praise the Lord. Unasikia kile Mungu unaomba, Roho Mtakatifu anakuambia nenda mahali fulani kwa Biblia. Praise the Lord. Ukienda pale unasoma neno, alafu unasikia kile Mungu anasema. Hilo neno linakutia nguvu. Haleluya. Okay, unaweza kuwa hata umekosea Mungu, si lazima utiwe nguvu. Unauombe Mungu, Roho Mtakatifu akwambie fungua mahali fulani kwa Bible, uende pale ukemewe. Sawa sawa. Ukienda hapo ukemewe, rudi ukiwa umejua umekemewa, uende ukatubu dhambi zako. Praise the Lord. Kwa hivyo neno la Mungu liko na kazi. Biblia vile unaiona hapo sasa iko na kazi kubwa kwa yule anajua kuitumia. Ni kuomba, hautaenda kufanya mambo yako, ni kuomba alafu unaifungua. Ukiifungua utaenda pale kwa neno, utaenda mahali Mungu amekutuma. Roho Mtakatifu anakuwa na wewe kama uko connected. Sawa sawa? Si ndio? Haleluya. Tuko pamoja? Tumika na hekima, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tumika na hekima. Sasa tumefika kwa neno. Neno. Ni wangapi wako na Biblia? Inua Biblia, inua mkono, inua Bible. Kuna wakati tunaenda huko nje na tunaendelea na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. So unakuta Biblia hata ya simu naipenda, sababu sasa ile natembea huko naweza fungua Biblia ya simu na nisikie Mungu anaongea. Hata nikiwa safarini Mungu uniongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta nimetoa ile Biblia na Mungu ameongea. Mungu huongea hivyo. Usipokuwa tayari na masikio yako yakiwa tayari kusikia sauti ya Mungu, unaweza kaukiwa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaukiwa. Usipokuwa tayari kusikia Mungu, unaweza kukaukiwa kwa sababu hautakuwa unajua yale Mungu anasema kwa ajili yangu leo. Lakini Mungu ameongea mengi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nikasema hii wiki tumekuwa kwa maombi, nikiuliza mambo hapa nitapewa mambo mengi sana. Ni vile sina nafasi hiyo saa hii. Nikiuliza mambo hapa, hata ndoto zenu nifuate, hata maono nifuate. Hata nitake kufuata mambo hapa niulize wewe ulionaje, wewe ni nini ilipitia hapo, wewe kwa anga yako ni nini imepitia. Utasikia mambo mengi sana. Kwa hivyo hizo zote ni sauti za kusaidia mtu huyu asije akaanguka kwa shimo na Mungu akiwa. Hey. Haleluya. Mungu alikuwa anataka kukuambia vile utakuwa sasa kutoka saa hii. Wengi wako na mambo. Lakini tutasikia sauti ya Mungu mara moja, tusikie sasa baada hayo yote sasa Mungu amewanenea, amekusanya nini sasa? Chukua hayo yako alinena, hey. Chukua hayo mambo uko nayo kwa saa hii, kwa ndoto zako na mawazo yako na maono yako na maombi yako ya wiki, alafu usikie neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sasa jibu iko hapa moja ambayo inakuja kusema kuhusu mambo hayo yote. So tukinenewa hapa na Mungu leo, hatutakuwa na haja sasa ya kufuata hiyo yote tena, si ndio? Kwa sababu yako ya sasa yameletwa hapa. Yakiletwa hapa tusikie Mungu sasa anaongeaje kwa leo. Alafu chukua hayo maono yako. Chukua hizo ndoto zako. Chukua hayo mambo yote uliona wiki yote, yaunganishe na neno la leo. Hey, utajua kile Mungu alikuwa anasema. Kama kuna mahali ulikuwa unaambiwa usipitie tena, utasikia na utaacha. Kama kuna kitu umeambiwa usitumie tena, utasikia. Hata Mungu uniambia mambo hata wakati hataki nikule kitu fulani kwa maisha yangu. Nimetenganishwa na vitu mingi. Wakati anajua kitu fulani haiko sawa kwa mwili yako, Mungu anaweza kwambia usitumie kitu fulani. Mimi hata siambiwangu kitu usitumie kitu. Mimi nasikia Mungu akiniambia kitu fulani wachana nayo. Hey. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea, Mungu anaongea kabisa kabisa na watu wake, na hawezi kukuacha uaibike. Utasikia ukiambia wachana na kitu fulani. Sasa tumekuta hapa neno liko hapa, sauti ya Mungu iko hapa. Nimekuambia unganisha yote ya Monday, ya Tuesday, ya Wednesday mpaka ya leo asubuhi ya leo. Unganisha yote usikie sauti moja, masikio yako yawe tayari kusikia kile Mungu anaongea. Na kuambia sababu kila kitu hiko hapo. Pahali pa kuonya, kama kuna kuonya ataonya. Sawa sawa? Kama kuna kurekebisha atarekebisha. Sawa sawa? Kama kuna kufunza atafunza saa hii. Tuko pamoja? Haleluya. Basi kama chochote diet iko sawa hii sasa. Sababu italetwa vile inafaa. Tuko pamoja? So ikifikia kila mmoja saa hii utakuwa na jibu ya maono yako. Sasa utatembea na Mungu. Ukitembea na Mungu hivyo, nakwambia hiyo ndio safari ya kufi.
Ya kufika. Lakini ukiacha sasa wewe Mungu ukose kusikia pande hii, hata maono yako yenyewe hautajua majibu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta mtu Mungu neno limehubiri limejibu ndoto za watu hapa, lakini unaweza kuta mtu anauliza maana ya ndoto fulani na imejibiwa. Mungu ameongea na amejibu hiyo ndoto, anaenda kuijibu saa hii. Ni nini hiyo uliona ukiwa hujalala, ukiwa umeketi tu hivi ukaona mambo kwa hanga yako, basi yatajibiwa saa hii.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja? Na sasa utaona ni shida gani ulikuwa nayo yenye ilikuwa inakusumbua, utaambiwa vile itaenda kutoka saa hii.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Ni mambo gani uliambiwa ukastuka, ukastuka, utasikia jibu yake saa hii. Asubuhi tukaambiwa ukiwa na imani bila mashaka, basi kila kitu utakuwa unasema tu kitu inaingiana. Bora usiwe na nini? Na shaka lolote unapoomba, unaposema. Sasa kutoka leo, na Mungu akatuambia kutoka leo sasa tuwe na imani ambayo haina shaka, kwa sababu ya kuongea mambo mengi ambayo tunahitaji kuyaongea kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Niko na furaha sana leo, naona neema nyingi sana ya Mungu.
Amen.
Niko na furaha sana sana sana. Naona, yani mimi naona ushindi sasa.
Amen.
Haleluya. Kuna mwingine ana sense hivyo?
Amen. Yes.
Ushindi uko na juu sana. Niko na hakika hakuna silaha itainuliwa tena itawaweza.
Amen. Kwa jina.
Kwa jina la Yesu. Niko na hakika ile kazi inafanyika saa hii ni ile ahadi inatimizwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatushindania. Haleluya. Kuna mambo matano ambayo Mungu amesema hapa. Kwa wale wako na kalamu, ningependa Mungu awasaidie kuandika mambo matano ambayo Mungu amenipatia leo hii nikiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza Mungu ameniambia niwaambie hivi, hakuna chochote kitafanyika kwenu tena bila kujua.
Amen.
Yaani hakuna siri tena itaundwa na adui zenu ambaye itafanyika bila Mungu kuwajulisha.
Amen. Amen.
Haleluya. Na nikawa na furaha sana kusikia Mungu ameniambia niwaambie mambo haya kwamba Mungu atakuwa anawaambia siri. Mungu atakuwa anawaambia siri. Okay, hebu nilete mfano huu. Mtu akipangia mwingine vibaya, alafu mwingine anakuwa hapo watatu anasikia. Si ndio? Anakimbia kwa ule anamwambia siku ya Jumanne umepangiwa hivi na hivi na hivi. Sio mtu amemuokoa sana. Haleluya. Hata kama ni barabara alikuwa anatumia hiyo, si anawacha. Hata kama kuna kikao ilikuwa inawekwa hapa ya chakula, sio mtu hatakula hapo. Haleluya. Huyo mtu si amesaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio picha Mungu amesema kuanzia leo. Kuanzia lini? Leo. Mipango yote itakayokuwa inapangwa na shetani kuwahusu. Kuanzia leo ujue ni macho unafunguliwa ya kiroho.
Yes.
Wengine ni unabii sasa unafunguka. Praise the Lord.
Amen.
Utakuwa unajulia mambo kabla hayajafika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anawainua na njia kubwa zaidi. Adui atakuwa anapanga hivi, unakamata. Unamwambia nimekuona. Haleluya. Andika hiyo siku ya kwanza ya tarehe 3 mwezi wa 8.
Amen.
Haya ndiyo yale mambo Mungu anasema, na ningependa mfuate Mungu kabisa, kwa sababu mambo kama haya sasa yamefikia mtu ambaye alikuwa katika safari vizuri. Sawa sawa? Nimesema safari ya kuokoka. Sijaongelea ingine. Safari uhusiano wako na Mungu.
Na Mungu.
Na Mungu. Sasa uhusiano wako na Mungu utafanya kazi. Namba 2. Namba 2. Mungu anasema sasa nitawapigania kwa safari.
Amen.
Na amesema safari imeanzia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu haelewi ni safari gani. Sijui kama kuna mtu hajajua tulikuwa wapi. Sasa tumwambie sasa sisi tumekuja na mambo mengi sana, mashida mengi, maisha yetu yakiwa na hatari sana. Shetani alituvamia, akatuibia maisha yetu, akatuibia ndoa zetu, furaha, akatuibia vitu vyetu na shamba yetu. Haleluya.
Amen.
Akatuibia furaha na amani na watoto wetu. Sasa tukaishi na mifupa. Haleluya.
Amen.
Sasa tumekuwa tukipigania uhuru. Tumekuwa tukipigania. Sisi hatukuwa nyumbani, tulikuwa tunakaa msituni. Kwa kiroho sisi hatukuwa nyumbani.
Sisi hatukukula vile tunastahili kukula. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa sasa kwa muda huo wote tukiwa tunapigana vita, hatujakula vile tunastahili kama wafalme. Haleluya. Sasa wakati huu ndio safari yetu tunaanzia ya amani kwa furaha kwa jina la Yesu, kwa sababu tumekuwa vitani. Haleluya. Na hakuna vile tungefurahia tukiwa tunaona maadui zetu wanatufuata. Hakuna vile tungefurahia tukiona watoto wetu wanalemewa hata na shule, si unaona, unasikia shuhuda saa hii. Hakuna vile tungefurahia tukiona nyumba maisha ni magumu na hali ni ngumu, kila wakati tunaona ndoto tukiwa shule. Hakuna vile tungefurahia tukiwa tunaota ndoto za aina hiyo. Praise the Lord. So tumekuwa katika vita. Hakuna vile tungefurahia tukiona tukiwa nyumbani kule kwa nyumba za nyasi zenye tuliacha kitambo, hata sisi wengine zilibomolewa tukiwa wadogo, lakini bado unakumbuka, unaletwa kwa ndoto ya hiyo nyumba tu. Ndoto yako ikiingia inakuconnect na hizo nyumba tu. Yaani roho ya umaskini haijakuacha milele, inakufuata. Na huyo adui ametangaza kwamba utaishi maskini kama maisha ya babu zenu. Hatungelala. Praise the Lord. Sasa ndio unasikia saa 12 tuko hapa tunapigana vita na tunaendelea moto kwa moto, tukitangaza kwamba hizo ndoto zisifike mwisho. Tuanzie kuona maisha mapya na tuanzie kuona ushindi kwa nyumba zetu na watoto wetu. Haleluya. Kwa hivyo kwa yule hajaelewa namba 2, tuko hapo. Ndio Mungu anasema sasa nimekuja kuwapigania. Nimekuja kuwasaidia. Haleluya. Tuko pamoja? Yes, mstari wa 3. Kama kuna yule anaandika uandike hiyo. Haleluya. Nimekuja kuwapigania. Kuwapigania. Hii inasema sasa nitawategulia mitego namba 3.
Amen.
Sasa katika safari mnajua kuwa tunawekewa mitego.
Yes.
Eh? Huwa unawekewa mitego. Unaanzia vizuri ukitembea vizuri, lakini kuna mwingine sasa mbele yako anaenda anaweka mtego. Anasema sasa akija hapa ndio tunataka aangukie. Na niliwaambia siku nyingine usiliange shida tu sema ni shida ya sawiza urudi nyuma. Hata pesa ukipewa unaweza utawekewa mtego wa pesa. Ukiomba uombe ukimwambia Mungu hata ukinitajirisha usikubali nianguke. Kwa sababu shetani akishindwa kukuzuia kwa upande wa shida, akupige na shida na wewe upigane vita mpaka umweke chini, wataachilia na utainuka. Utainuka na utabarikiwa, lakini wataenda kukungojea hapo huko na milioni 5. Ndio wakutoe kwa neema tena wakurudishe kwa usherati. Ndio wakutoe tena kwa neema wakurudishe tena kwa uovu na wizi na uongo. Ukijaribu kung'ang'ana ziongezeke, usahau na ule Mungu aliyekutoa kwa umasikini. Hey. Haleluya. Hapo ndio Mungu anasema ninajua huwa wanapanga kuwawekea mitego, lakini nitawategulia sasa mitego. Ule mtego utawekwa mbele yako, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Sema amen iliyo na uhai. Sema amen. Haleluya. Anasema nitawategulia mitego. Mwenyezi Mungu anasema nitawategulia mitego, na ni mimi Mwenyezi Mungu nimesema nitawategulia mitego. Nimekwambia angalia tu, sikia tu, kwa sababu mtu anaweza sema tu labda ni shida tu, si ndio? Si mtu analia shida tu anasema Mungu, Mungu, Mungu unibariki.
Yes.
Ni wangapi wanabarikiwa na wanaanguka wakiwa na baraka hizo? Wengi sana. Wengi kabisa. Unasikia siku nyingine nikifanya deliverance hapa, mtu anasema wamenijaribu pande zote wamekosa, sasa wanataka kunitafuta kwa accident na gari. Si ndio? Si unakuta watu wanaweka mitego?
Yes.
Yes, usipokuwa na Mungu sasa akufanyie akulinde huko barabarani, si tuko na kungojea? Yes. Wanasema wamenitafuta kabisa, wameona siibi, sina uongo, nimetumika vizuri, sasa wananitafuta kwa barabara. Wananingojea kwa barabara. Barabara naye nani? Nimeweka moto huko. Haleluya. Watakuwa wananiona wanaona moto. Kwa jina la Yesu. Sasa hii ndio mitego Mungu anasema ninaitegua yote. Wakati wote sasa ukitembea na Mungu kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na amani ukimuomba Mungu na ufuate vizuri. Sasa tuende moja kwa moja, sawa? Tunaingia kwa ahadi zetu. Nimesema ni mambo matano. Mambo matano. Tuko mambo number 4. Haleluya. Tuko number 4. Umeandika number 3. Okay. Mungu anasema sasa mstari wa 4, hata ruhusu tena tuaibike.
Amen.
Haleluya. Hata ruhusu tena tuaibike.
Tuaibike.
Haleluya. Tuko pamoja? Amesema sitaruhusu tena
Tuaibike.
muaibike mbele ya maadui zenu. Kamilisha imeandikwa hivyo.
Amen.
Sitawaachilia tena tena muaibike mbele ya maadui zenu. Sitawaacha, sitawaacha tena muaibike mbele ya maadui zenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Yes. Nimesikia ushuhuda wa dada Grace, machozi yangu ikakuja haraka. Nimesikia uchungu. Nimeona tu vile nimekuwa nikimwambia usiwe na wasiwasi. Hiyo vita tutashinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umesikia hivyo wewe?
Yes.
Nilikuwa nimemwambia tu vita hii tutashinda, usiwe na wasiwasi. Twende tu. Twende tu, usikate tamaa, twende tu.
Amen.
Sasa Mungu angeruhusu tuaibike.
Amen.
Haleluya. Ikiwa ni mtu anatutegea huko, hakikisha ati ametuangusha na hiyo njia mpaka tunakosa nguvu. Hapana.
Amen.
Mungu anakuja kutupigania, hatutaaibika mbele ya maadui zetu.
Amen.
Na kuanzia leo muombe Mungu na usimame na misingi ya Mungu vizuri. Nimekuambia leo. Hautaaibika mbele ya adui yako. Utakuwa tu unaenda hivi, Mungu malaika anakuja. Hata wakati kabisa unaona kama unaenda kufika mwisho, Mungu anafika. Haleluya. Na anakuondoa hapo kwa aibu na unasimama tena kwa jina la Yesu. Umeandika tu kwa mstari wa 5. Eh? Umeandika 4. Sasa mstari wa 5 Mungu anasema hivi, kuanzia leo nyinyi ni wake. Haleluya. Nyinyi ni wa GMH ni yake, na anasema hivi, nyinyi ni wangu, popote mtakapokuwa Mungu atakuwa pamoja na nyinyi.
Amen.
Hata wakati nimeona mambo haya nimekumbuka siku ya Monday.
Amen.
Monday Mungu alituambia asubuhi tusiwe na uoga wowote. Hata saa hii nimepewa, unajua mimi nimesema kuhusu roho, si ndio?
Amen. Yes.
Haya mambo nimepewa saa hii hapa tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa saa hii nimeandika namba 5, nikakumbuka Monday tuliambiwa tusiogope hata mahali popote tukapitia, Mungu ako pamoja na hata tukipitia kwa moto hautatuchoma.
Amen. Nasi. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa namba 5 ikanithibitishia mambo haya Roho Mtakatifu anayaongea saa hii yafike haraka.
Amen. Amen.
Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki. Mungu awashindanie kwa jina la Yesu. Mungu awainue. Mungu awaongoze. Hiyo ndio sauti ya Mungu ya leo sasa. Sawa sawa. Kuna uoga tena? Mungu anawashindania. Weka hayo sasa tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo tunaangalia kitabu cha Second Kings 6 mstari wa 8. Tuanzie mstari wa 8. Wafalme wa Pili 6 mstari wa 8.
Wafalme wa Pili 6 mstari wa 8.
Yes.
Jeshi la Waaramu lashindwa.
Jeshi la Waaramu linashindwa. Praise the Lord. Hayo ndiyo mambo Mungu anataka tusikie leo. Ujue jeshi lililokuwa linakufuata limeshindwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila maroho yaliyokuwa yanakufuata yameshindwa.
Amen.
Kila madhabahu yaliyokuwa yanakufuata yameshindwa. Kila wachawi waliokuwa wanakufuata wameshindwa kwa jina la Yesu. Kila sauti iliyokuwa inakufuata imeshindwa. Kila laana iliyokuwa inakufuata, kwa sababu nilisema wengine ni laana, sasa zimeshindwa kwa jina la Yesu. Hii ndiyo sauti Mungu anasema siku ya leo. Tujue kila roho zilizokuwa zinakuzuia kazi zako kwa jina la Yesu. Kila roho zilizokuwa zinazuia maisha yako zimeshindwa sasa. Kuanzia leo ni amani kwa jina la Yesu. Kutoka siku ya leo ni ushindi kwa jina la Yesu. Tunapiganiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ambia mwenzako yote yameshindwa.
Yote yameshindwa.
Mwambie sasa hawatakuweza tena kwa jina la Yesu.
Hataniweza tena kwa jina la Yesu.
Mwambie magonjwa yameshindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ati jeshi la Waaramu limeshindwa. Kuna jeshi ilikuwa inakufuata. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa haitakuweza. Kuna watu walikuwa wanafikiria sasa wakinena na ulimi wa kulaani tu vile wanasema huyu hata faulu, huyu hata faulu.
Huyu ngojeeni mumuone. Walifikiria wakikushambulia na maneno hivyo, maneno yatakuwa na nguvu, yatakuteka, yatakurudisha. Sasa kutoka leo hizo laana zote hazina nguvu tena kwa jina la Yesu, hazina uwezo tena. Wale walikalia watoto wako chini hawatawaweza kwa jina la Yesu. Haleluya! Jeshi la Waaramu linashindwa. Haleluya! Hiyo jeshi inashindwa leo kwa jina la Yesu. Wale walisema sasa wacha tumzuie huyu asiendelee, si ndio? Asiendelee kubarikiwa. Haleluya! Tuko pamoja? Hawataweza tena. Wameshindwa kwa jina la Yesu. Wamelemewa kwa jina la Yesu. Hawatakuweza tena kwa jina la Yesu. Mungu amesema nitakuwa na kuonyesha kule wanaongea wakiwa. Haleluya! Kuna saa zingine utakuwa unachukuliwa hivi, unaonyeshwa mahali maadui wameketi wakikuongea, unawalipua na moto. Haleluya! Wanatawanyika, wanakosa njia, wanachanganyikiwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hawataketi tena kukuongelelea kwa jina la Yesu. Utakuwa umepewa uwezo. Haleluya. Ehe, hebu tusomee hapo.
Jeshi la Waaramu lashindwa.
Jeshi la Waaramu lashindwa.
Wakati mmoja kulikuwa na hali ya vita kati ya Aramu na Israeli.
Kulikuwa na vita. Nataka uelewe, haukuwa peke, ulikuwa unapigwa vita. Si nimewaambia saa hii? Kwa wale hawaelewi tunasema nini? Tunasema sisi hatukukaa nyumbani. Tunasema sisi hatukufurahia. Tunasema sisi hatukula kama wafalme. Praise the Lord. Ilibidi tusimame na kuomba. Ilibidi tuamuke mapema kukimbia kanisani. Ilibidi tuache starehe. Praise the Lord. Tuache starehe zile tungetembea huko, tukakimbia kwa nyumba ya Bwana ili tupigane na hili jeshi. Haleluya. Macho ya roho yalipofunguliwa tuliona kuna vita na tukajua vita hivi, tusiposimama kupigana vita hivi watoto wetu watakuwa walevi. Haleluya. Tukajua tusipopigana hivi watoto wetu hawatapona, hawataoa, hawatakuwa na furaha, maisha yatakuwa shida. Praise the Lord. Tukakataa maisha ya aina hiyo na tukasema tutasimama kwa ajili ya vita vyetu sisi na watoto wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuliona vile hali iko ngumu, hata ukifanya kitu kazi haionekani, hata ukifanya chochote pesa hazifanyi chochote. Tukajua hapa kuna vita, tukajua kuna wengine wanatufuata. Tusipoamua kupigana vita hivi tutaishi mateka. Haleluya. Ndio wakati tunakataa kulala, tunaacha vitanda na blanketi tufike kwa nyumba ya Bwana ili tupigane kwa ajili ya mji. Tuliona mji ukiendelea hivi, haleluya, tutakuwa na mji hapo. Ati tutakuwa tu tunaonyeshana kila wakati tuko kwa ma TV tukipigwa picha ya vile tumeshikwa kwa mausherati, si ndio? Vile watoto wanarepu wengine, vile uchafu unaendelea ndani, hiyo ishindwe kwa jina la Yesu. Tukasema tukisimama na tulale, uchafu wa aina hii hasa hautaisha. Lakini tulipoona hayo ni kuamua kuamuka. Haleluya. Ulikuwa umelala? Hey. Haleluya. Tulikuwa tunaamuka kwa ajili ya kutekua watoto wetu, tutekua maisha yetu, tutekua ndoa zetu, maana Ibilisi alikuja na akateka. Praise the Lord. Alikuja na akateka. Nilikuwa mpaka ipatikane mtu ambaye atakuja aone hapana, haya sio yale maisha ninastahili kuwa nayo. Haleluya. Na kiendelea hivi watoto wangu wataingia kwa viatu vyangu na wataendelea kuteseka. Haleluya. Kwa hivyo kuhitajika mtu wa kuamua na kusimama kupigana vita, na ndio Mungu anasema ndio hii leo, kuwa tayari, utaangusha ngome. Haleluya. Kaa tayari leo, utavunja misingi, utaangusha laana. Usiniambie ni sauti hauna, si ndio? Usiniambie ni sauti hauna, niambie hapa unachukua na unaangusha. Tunatumika na hekima. Haleluya. Mambo ya Mungu kwa wasioelewa wanaona upumbavu. Upumbavu. Maandiko yanasema yanaonekana kama upumbavu, lakini kwa wale waliojazwa Roho na wanaelewa ni hekima kwao. Haleluya. Anaposema yes, Bwana Yesu asifiwe. Anajua mshale umeenda direct kwa ile roho. Kama ulikuwa unafuatwa na umaskini useme yes.
Haleluya. Wakati mshale umetoka umegonga hiyo roho, yes, umerusha mshale kwa anga yako. Haleluya. Na unajua mkuu wao ni Lucifer, si ndio? Alafu ako na maagent, anaandaa watu ambao atakuwa anatuma. Yeah. Vile unaona ufalme huu wa Mungu tunaomba tunafunga, kuna ufalme mwingine unafanya hivyo hivyo. Wanainamia miungu yao kwa ajili ya kupigana na mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wao wanatoa dhabihu. Haleluya. Wanapokaa katika unganiko kama hili, wao wanatumika vizuri, hata wanachapwa huko hakupembelezwi. Haleluya. Hata wanachapwa ndio kila kitu ingiane vizuri kwao, waharakishe, wakubaliane kwa sauti moja, ndio waweze kuona kama watateka watu ama watajaribu kanisa la GMH, maana limekuwa tisho. Haleluya. Sasa usipokuwa mwangalifu, wanaona furaha yao ni kusema kama hule hajachukua, kama hule hajachukua, si ndio? Yes. Kama walirusha kamoja kakukaa hapo katatatishe anga, wewe si wewe utatatishwa. Haleluya. Unakubali kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Ehe, tusomee sasa.
Wakati mmoja kulikuwa na hali ya vita kati ya Aramu na Israeli.
Yes. Ehe.
Basi mfalme wa Aramu akashauriana na maofisa wake kuhusu mahali watakaposhambulia.
Yes. Kulikuwa na vita, na nilivyosema kulikuwa na vita, na nimesema hadi leo vita viko. Usiseme ni huko tu ilikuwa siku, hata leo vita viko kwa maisha yako.
Amen.
Walikuwa na kupiga vita, wameunganika wakupiga vita, wakutoe. Wakutoe kwa hiyo nyumba, wakutoe kwa hiyo maisha, wakuangamize, hata wakuue. Wengine ni vita vya kuuawa. Wanampiga vita mtu wamalize kabisa. Praise the Lord. Hallelujah. Vita vimeishi, wanapigana vita ukose kazi, wanaishi kupiga vita mtu mpaka ainue mikono arudi kule alizaliwa akatesekea huko, akaishia huko. Ukiinuka kidogo hivi ufike town hivi useme nitaishi maisha ya town, nitamuomba Mungu ataniinua huku, nitajenga huku, nitakaa huku, unakuta bado wanainua vita. Nimesema hizo ni zile ndoto unakutana nazo za zamani za kwenu. Hizo ni vita unapigwa ndio uweze kurudishwa huko. Kwa hivyo vita vimeishi. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu sababu hata wakiinua vita kiwango gani hawana uwezo kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukizingirwa na wachawi wote wa kijiji na mji wote hawatakuweza ukiwa peke yako, ukiwa na Mungu. Haleluya. Sasa hiyo ndio furaha kubwa, lakini vita viko. Haleluya. Ukifungua kanduka watakafuata, watakafuata mpaka wanataka kuona kameisha, kameisha, kameisha. Watakuja kwa anga za usiku na vita. Ukifungua ka biashara wanaangalia. Praise the Lord. Kwa hivyo vita viko. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu anatuambia vita hivi ukiwa na Mungu, ukiwa na Mungu, ukiitwa na Mungu leo uanzie kutumikia Mungu, hicho kipawa chako kiinuke hivi. Vita vinaanzia, hata vinaanzia na wale unakaa nao karibu. Praise the Lord. Wakiona yale uko nayo ni mambo makubwa, vita vinaanzia hapo. Wanaanzia kukuoga, kukuachilia maneno kwa ulimi wao, wakitangaza hutafaulu. Wakiona ukiwa mjamzito, haleluya, wataachilia vita vya kusababisha usipate baraka. Praise the Lord. Wakikuona hata ukiwa na kazi wataipiga tu, bado wanataka hizo vita. Sema vita. Sema vita. Unaona vita? Vita vinakuwa hivyo sasa. Acha nikufafanulie. Vita viko hivyo. Hakuna mahali utasimama ukifunga harusi. Hiyo siku yenyewe hiyo ya harusi, kuna hapo mtu ameketi hivi anaachilia maneno. Unafikiri hao wataishi? Hao wataachana miezi 3. Eh? Ujue hiyo ni vita. Haleluya. Unazionaga vile zinakuwa na shida? Zinayumba sana. Huwa zinayumba na miezi 3. Kuna maneno kumbe vita walipigwa wakitembea tu titi, pipi kwa gari, pipi barabarani, pipi mtu anapita barabarani anasema hiyo ni harusi hiyo. Wacha waende wataachana tu. Wacha waende wataachana. Wataachana tu. Unajua hiyo ni vita. Haleluya. Ndio sasa usipokuwa mwangalifu hata nani hapa, vita viko kona zote. Lakini nashukuru Mungu kwa mtu aliye na Mungu. Haleluya. Huyu peke yake ndiye atapona hapo. Huyo peke yake ndiye atasaidika. Kwa sababu nimesema Mungu ametuambia na amekuja kuwasaidia.
Nitakuwa nawapea ripoti, ni ili uweze kujua wakati wamepanga vita na ni pande gani wameguza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale watoto hutangazwa kwa magazeti na maredio na matv wakiwa namba 1 Kenya mzima. Ama si ndio? Hebu fuatanga ukutanga wako wapi? Unawasikianga tena? Akisha tangazwa kama ni mtihani wa unampata KCSE, huyo mtu wafuatanga ukute. Kwanza kuna mwingine alikuwa hapa namuombea akiniambia alikuwa ameongoza. Alikuwa ameongoza lakini saa hiyo anavuta bangi. Anavuta nini? Bangi. Ilienda hata ukafika hapo, kwani wazazi walikuwaje? Ni mambo ya hatari. Kumbe mtoto ameinuliwa vita. Praise the Lord. Hallelujah. Jirani anachomeka, mwingine anahangaika, anasema huyu sasa ndiye alikuwa amepita. Anaongea maneno ya vita. Usipokuwa na mtu pale wa kujua na aone vile Mungu ametuambia leo, hamtafumaniwa tena nikiwa nitawasaidia. Haleluya. Hawakuona mtoto wako kwa vita, akarushiwa roho, akashindwa kuwasaidia. Kumbe huyu ndiye alikuwa amebeba nyota ya nyumba hii. Kumbe huyu alikuwa aendelea asaidie kila kitu hapa. Praise the Lord. Lakini vita vikainuliwa upande wake na hakukuwa na uwezo wote wa kuzuia vita hivi. Mtoto akagongwa. Sema vita. Hivyo ndivyo vita. Haleluya. Vita ndivyo hivyo vinakuja wakati ambapo unaenda kufungua kazi, wakati ambapo umeajiriwa, unakuta unainukiwa tu bure. Hakuna kitu umefanya makosa, na kazi yako unafanya vizuri, lakini unainukiwa hapo. Sema vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maandiko yanasema wakati mmoja kulikuwa na vita kati ya Israeli na Waaramu, na ulikuwa wakati wa Elisha. Praise the Lord. Kulikuwa wakati wa Elisha. So vita vilikuwa hadi leo vita viko. Mtoto wako akipata kazi, vita. Wewe omba, simama na Mungu ndiye akuambia pale simama. Akwambie ule sasa anakupiga vita. Usiende kufanya vita vya mwili na damu na ule, wewe ingia kwa roho. Praise the Lord. Haribu hiyo mipango yote kwa anga, alafu uone ule aendelee. Haleluya. Ule alikuwa anaachiliwa mishale, ule ataendelea. Ule atangojea ule ashindwe, lakini akute hawezi. Ni kwa sababu kuna madhabahu umesimama ya Mungu, na pale umesimama sasa uko na uwezo na uko na nguvu na umejua kupigana. Haleluya. Hiyo tu ndio tunataka. Jua kupigana vita. Jua sasa wakati wote kuna vita vinainuliwa upande wako. Haleluya. Tuko pamoja? Wiki hii Mungu akanisaidia kuambia watu kila mmoja hapa ako na kazi. Wakati ule Mungu alikuingiza kwa nyumba yake, tayari uko na kazi kwa nyumba ya Mungu. Fanya kazi hiyo uliopewa saa hiyo. Hata kama mimi mtumishi sijainua mikono nikwambie kazi yako ni hii. Saa ile uliingia hapo, huyo jirani yako umeketi na yeye ni kazi kwako. Haleluya. Anzia kumtaja kwa Mungu ukimwambia Bwana, kumbe huyu ndugu yangu hapa. Kumbe huyu Mungu umenipatia hapa. Uone kama hutaanzia kumuona kwa anga. Haleluya. Alafu anzia kuona mambo kidogo kidogo. Simama na Mungu, mwambie Bwana, ninasimama na ndugu zangu kwa nyumba yako. Ninawaombea Baba wasaidie. Ninawaombea majirani wasaidie. Huyo jirani umepakana na yeye ni kazi. Hiyo ndio kazi umeitiwa. Huyo ni jirani, ni kazi. Ukisikia waelewani na mwenzake hapo, jua ni kazi yako kumuomba Bwana mpaka kuwe na amani. Kumbe ni kazi ulipewa. Haleluya. Sasa usiseme sina kazi. Kwa Mungu hauna kazi aje? Kila mtu ako na kazi. Jua kazi yako ni hiyo. Huyo mtu unatembea naye kwa barabara, ukimaliza muombee. Niliuliza, hao wako kwa simu yako, mara ngapi unawaombea? Ni mara ngapi unasimama kumwambia Bwana, hawa nimesema. Hata saa zingine unawataja, fulani na fulani, Baba msaidie, naenda kwa fulani, Baba mpiganie, Baba naguza fulani, Mungu asiaibike. Baba, na hiyo ni kazi umepatiwa na Bwana. Fanya hiyo kazi tuone kama Mungu atakushindania. Praise the Lord. Lakini ukiuliza watu watasema sina kazi, siimbi, sihubiri, sifanyi kazi. Ulipewa siku hiyo uliingiza miguu kwa madhabahu ya Mungu. Ukiifanya na uaminifu, ukiifanya na uaminifu na upendo, hakuna vile unaweza kuwa unaitanishia watu neema kwa Bwana, msamaha kwa Mungu, alafu uendelee kuongezea maadui. Itakuwa hivyo.
Hapana, haitaenda hivyo. Hautakuwa unaendelea kuongezea maadui kwa maisha yako, vile unaendelea kumwamini Bwana kwa ajili ya watu hawa na Mungu alete amani kwa maisha yao, ndivyo utaendelea kupata nguvu na kusimama kwa ajili ya maisha yako. Utaona maadui watapungua, wataisha. Sasa ndio Mungu apate nafasi ya kukuinua. Hey! Haleluya. Nilisema kuwa na maadui wengi ni hatari sana, kwa sababu Mungu hutumia watu kubariki, kuletea watu vitu. Mlikutana na Mungu? Unajua ofisi yake? Eh? Ako na secretary, ako na secretary. Eh? Haleluya. Kumbe Mungu atatumia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapokuwa ninanena na Bwana, nikimwambia mahitaji yangu, nikimwambia Bwana yale nataka, anaenda anagusa mwingine. Kama ni kazi yako naye anasema anatafuta mtu. Alafu anakuunganisha na mtu huyo pamoja, hata kama hamjuani, na ametaka uchukue kitu hapo. Haleluya. Kumbe ndivyo atakuunganisha. Praise the Lord. Na ukikaa na maadui 100, mahali popote unatembea ni maadui, si unaona utakosa. Ni wakati wa kuomba na upendo, kumwamini Jehova na upendo, kulilia Mungu kwa ajili ya wengine. Wewe toka kwa mambo ya mwili. Yeah. Tuko pamoja? Ingia kwa kiroho. Mungu ametuambia kama ni kuonya ataonya. Sawa? Kama ni mafunzo utapata. Sawa? Chakula kitakuja. Sasa chukua yote, ukitoka kwa hiyo unaingia hii, unatoka hiyo unaingia hii, si ndio? Unaelewa vile nasema? Unaingia hapa, unatoka hii, unaepa hiyo, unachomoka. Ukimaliza siku yako, enda na yote. Sasa tembea na Mungu wako. Nimekamilika na niko sawa. Haleluya. Utaona vile Mungu atafanya. Utafurahia maisha yako. Utafurahia na amani utapata. Tena hakuna mishale itarushwa itakufikia. Utakuta ulinzi wa Mungu umekuzingira pande zote. Wakinena kinyume itashindwa kufanya kazi. Haleluya. Ehe, maadui walikuwa. Ehe.
Lakini Elisha akampelekea habari mfalme wa Israeli ajihadhari na mahali hapo, kwa kuwa Waaramu walikuwa tayari kupashambulia.
Lakini ehe. Yes, Elisha akapeleka habari sasa kwa mfalme. Haleluya.
Amen.
Hapo ni pale Mungu amesema kuanzia leo hakuna mambo itafanyika bila kujua. Walikuwa wanapanga njama ya kushambulia Waisraeli, lakini Mungu anaenda ananong'onezea mwingine, anamwambia wamepanga, kesho ndio wataamuka asubuhi. Eh? Huyu anatoka kwa mfalme anakimbia, anamwambia leo panga jeshi pande ile, sababu watapitia kwa ile barabara ya hii ni ya Kapsabet. Watapitia na hiyo barabara ya Kapsabet. Haleluya. Mungu alikuwa ameinua Elisha. Akamweka pale. Sasa wanapopanga maadui, anamwambia leo siku sawa. Haleluya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Ati wachawi wakienda waketi hivi, waanzie kukupangia, na wewe Mungu anashuka, anakuwekea wote watatu, alafu anakuonyesha vile wanafanya. Haleluya. Kuna watu walikuwa wanaona maono lakini yakazimwa, yatarudishwa kutoka leo. Haleluya. Alijua sasa vile atazima hiyo laini, utakuwa kwa giza. Sasa utakuwa unapangiwa bila kujua, bila kujua. Wakipanga kuua mtoto wanaua bila wewe kujua, bila kujua. Sasa utakuwa unajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walijua sasa vile tutakuwa tunafanya hapa, tutazima laini ya anga yake ya ndoto na maono. Tukitaka kumaliza kazi yake atakuwa anajua, anasikia tu amefutwa kazi. Haleluya. Haitaenda hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haitaenda hivyo kwa jina la Yesu. Kuna malaika anatumwa kwa maisha yako, vile tu anapanga, unapewa ripoti. Elisha anapewa ripoti na Mungu, na yeye anapelekea mfalme, anamwambia tumepangiwa mabaya, kaa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Yule anatumika ni Elisha, watamuweza? Moto ataweza? Pata hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pata moto kwa jina la Yesu. Wakiangalia laini yako ni adhubutu kusema ni huyu anawasaidia, wakuta huko akukaliki hawawezi. Haleluya. Ni mtoto wa GMH, oi, huko ni moto. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Huko kuna waka hatutaweza.
Watainua mikono, watasema hatutaweza. Haleluya, hatutaweza. Huyu ni mtoto wa GMH, hatutaweza. Huyu ni mtoto wa mtume, hatutaweza. Huyu ni mtoto wa Elisha, hatutaweza. Haleluya, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Wakipanga kukuingiza kwa makesi, ako wapi yule amesema si akaona polisi, akaambiwa polisi, si ndio? Wakipanga kukuingiza kwa makesi wanakuta hawataweza, kwa sababu Mungu anakufunulia, anakuambia ona mahali wamepanga. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe sasa una deal na jambo hilo vizuri, si uko na madhabahu? Utashindwa? Hapana. Uliambiwa hii madhabahu imewekwa hapa ndio ipigane na madhabahu ya kwako. Wakiinua uchawi, kimbia, utangaze kwa jina la Yesu, nimekuja kupigana na ile anga. Ile kitu niliona kwa anga nimekuja kuitoa. Mimi si mgonjwa, nimekataa kwa jina la Yesu. Haleluya! Ukiona umelazwa hospitali, kataa. Ukiona ajali, kataa. Utangaze, hapana, mimi niko na madhabahu. Praise the Lord. Kwa hivyo hawataniweza kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu sana sababu ya Elisha alikuwa ameunganika na Mungu, si ndio? Si utafute tu uunganike, ndio ripoti zote zipitie kwa sema kwako. Haleluya. Elisha alikuwa mtumishi, Elisha alikuwa ameunganika. Kwa hivyo wakipanga njama ya kushambulia taifa, Mungu anatokea mtumishi anamwambia ona, ona. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kutumika na kipawa cha unabii? Muombe Mungu uone vile itakuwa. Atakuwa anakuambia ona, ona. Praise the Lord. Mimi nafurahi sana sababu ya neema ya utumishi ambayo Mungu ameweka kwa haya madhabahu. Wakati adui anapanga, Mungu anakuambia ona. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unamwambia wewe hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza. Na akiinuka zaidi, Mungu anakuambia kile unastahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye moyo wako kuwa mguu, enda ufanye hicho umesikia sauti ya Mungu ikisema. Utaona vile utapiganiwa vizuri. Umewahi tembea na furaha ukiona vile wanapigwa vita? Haleluya. Nilisema siku nyingine kuna majaribu mengine unaletewa mpaka unacheka nayo kabla hujaingia kupigana, si ndio? Kwa sababu imani ulionayo na neema unayotumia inakwambia oh, ai, hawa wamechelewa. Kwani wamekuja saa ngapi? Haleluya. Kwani wamekuja saa ngapi? Wamechelewa. Simama na Mungu utajua haya yote. Omba, weka misingi, ingia, utakuwa unatembea hivi na lugha. Kwa barabara unatembea ukinena na Bwana, anasema Bwana shuka, anakufunulia, anakuambia wamepanga kukuibia, wamepanga kukumaliza. Sasa kuanzia leo simama na uombe. Praise the Lord. Ehe.
Basi mfalme wa Israeli akapeleka askari wake karibu na mahali alipoambiwa.
Yes. Mfalme wa Israeli akapeleka maaskari pale, ameambiwa na Elisha, kuanzia leo usipuuze sauti ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Umesikia? Umesikia Elisha ametumwa, ameenda kwa mfalme.
Yes.
Akamwambia maadui wanakuja. Saa zingine unakuta hata mtu anaelezwa na mfalme na mtumishi anamwambia hii kitu usifanye hivi, na unakuta anafanya mpaka adui anarusha mshale inampata. Eh? Haleluya. Ule mtu niliambia asiuze wine and spirit, akaenda akafungua, si pesa iliisha. Ako hapa. Yesu asifiwe. Si yote iliisha. Yote iliisha. Arudi hivyo. Namwambia hiyo sio kazi ya ushuhuda, ni ya shetani. Wachana na hizo. Haleluya. Nani anaambiwa kile Mungu anasema ukipuuza sasa ni hatari? Maana Elisha anaenda pale na anawaambia wanakuja, naye mfalme anachukua jeshi. Anaenda anaiweka pale ameambiwa. Haleluya. Tuko pamoja? Lazima tupelekane, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kubali. Mambo yaishe. Haleluya. Si anaisha leo kwa jina la Yesu. Si ukubali yaishe. Kuanzia leo endanisha na roho. Mimi nimesema hakuna vile Mungu ataruka laini yako, aruke laini ya kanisa, aruke laini ya Biblia, aruke mpaka uanguke kwa shimo. Ataweza hivyo kweli? Hapana. Ukiwa na Mungu, hapana. Utakuta kuna laini yako haifanyi. Ndio maana unafumbaniwa, unajikuta umefumbaniwa mara moja na mambo yameharibika.
Haleluya. Kuna mahali haupelekani vile inastahili. Hao wafalme wanaambiwa kwa sasa hivi vile kuko si sawa, na mtumishi anaenda anawaeleza, na anachukua jeshi anaenda anaiweka pale. Hajafanya kiburi, hajakuwa na kiburi sababu ako na pesa. Saa hii kueleza mtu ako na pesa, si ndio?
Yes.
Waambie mtu hako na pesa. Kwanza akiwa na pesa kukuliko, hataona mafuta. Haleluya. Waambie mtu ako na pesa, umwambie hapana, hapa kusiwe hivi na kusiwe hivi. Hataangalia kile uko nacho. Hajui mambo ya saa hii sio hivyo. Wakati Roho anaongea, huyu ni mfalme anaambiwa na Elisha, na anaambiwa sasa leo kuna hatari. Sasa uenda panga hivi na hivi. Mfalme anachukua jeshi anaweka pale. Apuuzi mafuta, hajadharau mafuta. Anakubali. Na maadui wanakuja. Hebu soma.
Elisha aliendelea kumuonya mfalme,
Elisha aliendelea kumuonya mfalme,
naye mfalme alijiweka katika hali ya tahadhari.
naye mfalme akajiweka katika hali ya tahadhari. Unasikia vile anaonywa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Mfalme alikuwa anaonywa na yeye alikuwa anajiweka katika hali ya tahadhari. Mfalme alikuwa anaambiwa kuna vitu nasema hata saa hii kuna kitu kingine Mungu ameniambia, nimeiandika tu. Umejua wakati wa mizaa umeisha. Haleluya. Sitakuwa nasema kitu mara mbili ama tukae kuongea ama tukung'ang'ana nayo. Haleluya. Sasa ilikuwa tu tukuje hivyo, tumevumiliana. Mungu ametusaidia, nimekuwa nikiwavumilia na utoto mwingi, si ndio? Ule utoto wa kiroho, sisemi utoto wa maisha. Sawa sawa. Usiseme pastor ametutukana mbele yao. Sawa sawa. Yaani tumekuwa tukivumiliana katika, hata mimi nimewavumilia sana, si ndio? Ai, nimewavumilia hata nyinyi msinipee kazi ngumu tena. Yaani nahubiria mtu hapa na Mungu ananena namwambia, alafu anakuja ananiambia pastor, nakuuliza mambo yangu yatakuwaje? Haleluya. Namwambia mambo gani tena? Sijalipa. Hujafanya nini? Sijui. Hai, unasikia yale mambo anaongea ni yale tu Mungu amesema yote yako sawa. Haleluya. Na wale wabaya sana, wale wabaya sana ni mtu anaambiwa kitu na Roho Mtakatifu alafu anakosa kukifanya. Anakosa kufuatilia. Wengine anaambiwa wacha hii tabia, wengine anaambiwa wacha hii kitu, wengine kabisa kabisa, na unaona mtu anakatalia kwa jambo hilo kutoka saa hii. Praise the Lord. Ninafikiri mambo ya sasa yanaenda kufika mwisho. Nimefanya kazi kubwa. Haleluya. Nimefanya kazi kubwa. Then ikienda hivyo hakuna siku mtu atajua sauti ya Mungu ya ukweli. Itakuwa kama tunacheza, si ndio? Lakini wakati utaambiwa wacha njia hii na uende uifanye tena hiyo njia, yale utapatana naye atakusaidia kusema kuna Mungu alikuwa amesema. Sawa sawa. Sasa nimeona nimekuwa nimefika mahali mpaka saa zingine unakuta mtu anaambiwa wacha hii, alafu anaenda anaifanya. Sasa hapo ndio Mungu anataka kunitoa. Haleluya. Hapo ndio anataka kunitoa kwa kurudia kitu mara 10, kurudia kitu mara 10, kurudia kitu mara 20. Haleluya. Ni Mungu anafanya kazi. Kutoka hapo sasa Mungu atafanya kazi yake. Watu ni wa Mungu, si wa mtu. Haleluya. Lakini wewe ambaye tuko na wewe hapa naweza kuambia tega sikio vizuri, usikosane na Mungu. Haleluya. Anasema unaweza tukana roho Mungu, utukane Mungu na usamehewe, si ndio? Unaweza tukana Yesu na usamehewe. Lakini kama unaweza tukana nani? Roho wa Mungu, hautasamehewa milele. Praise the Lord. Roho ni yupi? Roho ni yupi? Roho ni yupi? Huyo roho ni yupi? Haleluya. Ni huyo anaongea hayo mambo ambayo Mungu anaongea saa hiyo. Anaongea hayo mambo. Huyo roho anaongea mambo ya Mungu, utamjua. Unganika ndio uweze kumtambua roho, usije ukakosea sauti ya roho. Haleluya. Tuko pamoja? Wengi wamechezea roho wakaumia zaidi. Maisha yakawa shida zaidi. Haleluya. Tuko pamoja? Sasa kuna mahali tunaenda kuingia sasa kutoka saa hii kwa wale watu ambao wako tayari ndio wafunguliwe. Tunaweza ishi kuimba wimbo tu, tuimbe wimbo tu na tuishi na mashida, si ndio? Lakini kuna watu, nilisema kuna watu wana kiu, Kuna watu wana njaa, anakiingia kwa nyumba ya Mungu, amekuja kumuona Mungu. Praise the Lord. Sasa nitakuwa natumika na shida yenye mtu inamsumbua. Unakuja kijana, unaniambia shida yako, si ndio? Si tupeane hadithi hapa, si ndio? Usikae kuniambia hadithi, nieleze shida yako, unataka nini, nilenge hiyo. Sawa sawa. Enda uangalie uone vile Mungu amefanya. Yale Mungu atakwambia fanya, fanya. Haleluya. Akikwambia endelea kumwamini Mungu na kuendelea kwa njia zake, endelea, lakini tusikae kuongea hadithi kuanzia leo. Haleluya. Usinipee hiyo story yote, niambie shida yangu ni shamba yangu iko na kesi, na mimi nimeamua kufuata Mungu. Ni kweli? Basi tulia uone vile makesi hufanywa. Haleluya. Anasema mkisimama kotini hapo, si wewe utaongea, si ndio? Yes. Na mimi nitatumia hilo neno na nitaongea na Mungu aliyenituma wapi? Kesi itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuja uniambie shida yangu tu hapa, unaniona mtumishi wa Mungu, ni nyumba yangu, sina furaha kwangu. Haleluya. Na mimi nitakuambia tu mtumainie huyu Mungu na umfuate vile utasikia Mungu anasema. Haleluya. Nitakwambia ufanya kazi siku 6, moja mpatie Bwana, mpe sifa vile tumeimba hapa leo. Sawa sawa. Nitakwambia simama na Mungu, usiibe na usiongee uongo na usiwe na tamaa. Achana hizi vitu zote tupelekane. Leta hayo maneno unasema. Leta hiyo shida unasema ndio iko kwako. Hapo ndio tunaingia. Haleluya. Lakini hatutarudi tena kwa maandishi imerudi, imerudi, shida, na huku wewe haujakubali njia za Mungu hii shida ifike mwisho. Kwa hivyo tutaishi na shida mpaka milele basi zote. Mimi na hule mwingine hatutatoka hapo. Sasa ndio Mungu akanipea. Nimeiandika iko chini haya nimesoma. Ati kutoka leo, kutoka sasa, kutoka wakati huu tunaingia kwa utumishi serious sasa. Na ndio nikasema sasa hawa watu niko nao sahi, wale Mungu amepea neema ya kukomaa, tumevumiliana, si ndio? Yes. Tunasema kitu alafu tunasema kama kijana ananiambia nitakuja kanisa Sunday na naona kanisa hakuna. Alizoea mchungaji. Si ndio? Ananiambia nitakuja tu, nitakuja tu maombi. Anaongea alizoea mafuta. Huyu alizoea sasa kusema hatutafika hapo tena. Haleluya. Tuko pamoja. Mambo kama hayo hakuna. Ni yule anatumika atumike, si ndio? Afunguliwe kwa jina la Yesu. Kwani hiyo ni mbaya? Siko sawa sana. Unajua hiyo ni hatua kubwa sana ya pande zote, hatua kubwa sana. Hata mimi nasema Mungu asante. Nimeambia Mungu asante. Kama nitakuwa napima, hata Paulo alifika mahali akawaambia mimi sitaki mnipee kazi ya kuchukua pesa kwa kanisa, si ndio? Sitaki mnipee hizo kazi, nataka mimi mniachie kazi. Akainua watu akawaambia nyinyi mtadili na pesa ndio tuweze kujenga kanisa na kuendelea. Mimi niachieni mambo tu ya hawa watu, si ndio? Mimi niombe. Haleluya. Akawa anataka tu apewe nafasi ya kuomba, kupigana vita na mashida yaliyo ndani ya watu. Akasema hayo mambo nyinyi shughulikeni, 1 2 3 4 5. Hawa watu Mungu amewapea roho waaminifu, simameni na Mungu, angalieni vile tutajenga kanisa. Mkija kuniuliza vile kanisa itapanuliwa, nitawaambia ongezeeni pande ile. Panueni huko na mchimbe huko mkoroge. Si mko na pesa? Haleluya. Sasa tufanyeni kazi ya Mungu hivyo. Tuone Mungu. Tutangojea miujiza sasa sana kama tutakuwa na ukawaida. Ni tutoe ukawaida saa hii tuponywe. Haleluya. Hautaishi kulia kazi miaka yote. Ingia kwa Mungu ujue kazi yako kule iko. Praise the Lord. Ingia kwa Mungu ujue maisha yako vile yanastahili. Hatutaishi kulia ndoa miaka yote. Ingia kwa Mungu ujue kule ndoa yako ilifichwa. Tuende tuitoe hapo kwa jina la Yesu. Utakuta mtumishi wa Mungu amejiandaa kwa ajili ya kungojea mambo kama hayo. Praise the Lord. Nipea hiyo kazi, usinipea hadithi. Haleluya. Niambie shida yangu hapa, unaniona mtumishi wangu ni mtoto, mtoto tu. Shida yangu ni mtoto. Na shida gani? 1 2 3. Basi. Wacha nisikie Mungu anasema nini kukuhusu na wewe mtoto wako. Haleluya. Akikwambia tulia ndani ya nyumba ya Bwana umuone Mungu, fika masaa yanayostahili tumuombe Bwana. Wacha akuone ukiinua hiyo mguu ukimwimbia Jehova, si ndio? Basi nitanena na Mungu kuhusu mtoto. Haleluya. Mungu amewahi kushindwa?
Okay. Mtoto asipopona na umefanya kile Mungu alikuwa amesema ufanye, tutaenda kumwambia Mungu nini tena? Atakubali tufike hapo? Hawezi aibisha mtumishi wake na hawezi kuaibisha ikiwa umefanya kazi ya Mungu kwa bidii. Vile Mungu anataka ukisimama hapo. Hata mimi aliponiambia nikuje hapa bila shilingi hata moja hajaniaibisha. Basi mimi ningekuwa mstari wa kwanza kuaibika. Sasa hajafanya hivyo. Sasa wewe utaibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia siku ya leo ni kutii. Haleluya. Mfalme akaambia Elisha akaambia mfalme, wanakuja, wamepanga kutushambulia. Sasa wewe weka jeshi yako pale. Mfalme anaenda anaweka hapo. Wanapokuja tu hivi wanakuta jeshi ya Waisraeli imejipanga. Vita vinapiga, wanashambuliwa, wanaisha wote. Tuendelee.
Jambo hilo lilifanyika mara nyingi.
Jambo hilo likafanyika mara nyingi. Hapo wapi yule naambia sasa mambo mara nyingi. Jambo hilo likafanyika mara nyingi. Bado wakija kuongea tutaona tu. Bado wakikupangia kifo tutaona tu. Bado wakipanga kukumaliza tutaona tu. Bora uko umeunganika. Sawa sawa? Kwa hivyo jambo hili lilifanyika kwa muda, kwa mara nyingi, inamaanisha watu hawa bado walikuwa kwa Mungu wao, ndio maana walikuwa wanapewa information kila wakati. Si ndio? Sasa ukienda utoke, ujue umekata laini ya kujua. Si ndio? Tuko pamoja? Niangalieni hapa. Nisikizeni mimi. Tuko pamoja? Chunga sana usianzie safari ama usiwe ndani halafu unakuwa nje. Unatoka unaingia, kwa sababu maandiko yanatuambia jambo hilo lilitokea mara nyingi, na wakati huo wote Elisha alikuwa anajua na anaenda kuambia mfalme. Kumaanisha wakati wote watu hao walikuwa connected, si ndio? Ndio jambo likija huyu anajua anaenda kusema. Lilikuja mara nyingi, haijalishi sasa ni miaka ngapi. Mungu atakuwa anakufichulia mambo. Anakuambia ndio wamepanga kuinua ile roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea kipawa kwa jina la Yesu. Sasa kuanzia leo ujue ya kwamba atakuja mara nyingi. Lakini atataka akukute kwa laini yake. Akija wakati wote wamepanga. Si unasikia wale wanaishi kupanga? Wanaishi kupanga, wachoki. Kama wangekuwa wanachoka si wangeona wameshindwa mara kadhaa waachane naye. Lakini kwa nini hawakuacha? Bado Elisha anawaambia mfalme, anakaa pale, wanalipuliwa na bomu, wanaisha wote na wanaenda tena kupanga. Anainua kikosi kingine. Anawaambia hapana, twendeni tena tukawashambulie. Huyu anaambiwa na Bwana, wanaweka mabomu, wanalipuka wote, halafu wanaenda kujipanga tena. Kumaanisha wale wameishi kukukimbisha, usipokuwa mwangalifu hawatachoka. Ni wewe utaamua kuingia kwa misingi ya nani? Ya Mungu. Ndio wakati wote wanapopanga unawaona. Ndio wakati wote wanapokuja unawaona. Haleluya. Maandiko yanasema walikuwa wanakuja mara nyingi. Nataka uende na hapo tu uelewe. Hawachoki. Kama walikuwa wamekuamulia kutoka 20, kutoka uzaliwe. Nilisema walianzia kukupiga vita ukiwa kwenye tumbo ya mama yako. Haleluya. Yes. Walianzia kukupiga vita ukiwa kwenye tumbo ya mama yako. Na usipojua wakati ni gani wa kusimama na kupigana vita, hautaelewa, utafikiri waliacha. Waliacha lini? Wanakufuata hatua kwa hatua, wanaangalia kile mikono yako ilikuwa imebeba. Ulikuja kama umebeba vitu zako, zilienda wapi? Sasa wanafuata hiyo mpaka milele, wakisema huyu atakuwa na shida. Sasa hawajachoka, ni wewe uende ujue njia, ujue kule Mungu wako, uunganike. Ukiunganika, kaa hapo katika kuunganika. Sasa wakati wote wakipanga, unaambiwa. Haleluya. Wakienda waweke mitego, unaiona. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sasa hapo ndio niko. Ehe.
Mfalme wa Aramu akafadhaishwa sana na hali hiyo.
Huyu mfalme akafadhaishwa sana. Ni kwa nini kila saa tukienda tunashindwa?
Ni kwa nini kila saa tukifika hapo tunapigwa tunaisha? Ehe.
Akawaita maafisa wake akawauliza,
Akaangalia akaona hizi hapo si la kawaida. Hebu kujeni hapa. Akaita maafisa waulize ni nini inafanyika hapa. Ehe.
Niambieni nani kati yenu anayetusaliti kwa mfalme wa Israeli?
Akasema ni nani huyu hapo katikati yetu? Kwa sababu kila wakati tukienda vitani tunakuta tumengojewa tunauawa. Ni nani huyu hapa katikati yetu ambaye anaenda kusema kwa wale? Ni nani anaenda kusema kwa wale watu wanatungojea wanatuua na ako hapa? Anawaambia mko hapa mtasema leo. Kwa sababu tumepigwa mara nyingi, tumeuawa tukaisha. Ni nani katikati yetu hapa anaenda kusema siri? Anaenda anawaambia zile bomu tumebeba kiasi yake, wanaona zingine kubwa. Ni nani huyo? Haleluya. Kaa kwa Yesu leo. Unganika na Mungu leo. Watakutafuta na hawatakuona. Alipouliza akaambiwa ni nani?
Mmoja wao akajibu,
Mmoja wao
hakuna anayetusaliti ya mfalme.
akasema kwetu hapa sisi hakuna hata mmoja.
Anayehusika ni Elisha,
Akasema hapa kwetu tuko hakuna anayetusaliti, lakini muhusika wa mambo haya, wacha niwaambie, ni mtumishi mmoja anaitwa Elisha. Ni nabii.
nabii aliyeko huko Israeli.
Nabii na ako Israeli ndiye anawaambia. Haleluya. Huyo ndiye anaenda kusema ripoti. Haya, mfalme akafurahi sasa, nimejua. Nimejua. Kumbe huyo ndiye ametuona. Aliwaambia hapa kwetu sisi hakuna. Hakuna, usituue tu bure, maana wangetesa wangeuawa. Unajua hivyo? Yes, huyo angefagia wote. Asema nyinyi ndio mnaenda kusema, nimekataa kusema. Lakini mmoja akawaambia, nafikiri hata huyo mtu alikuwa na roho. Alijuaje ni Elisha? Na ni adui wa pande hii. Si huyu ni adui pia? Na alijuaje ni Elisha? Umeona sasa mnacheza na watu au unajua wanawajua? Ukipanga kufungua duka wanajua. Ukipanga kwenda kulima shamba wanajua. Ona huyu ni pande ya adui yako na yeye ni mmoja wa kupigana na wale, lakini anajua shida yao inatoka kwa Elisha. Sasa unasema hujulikani wewe? Ndio maana ukipanga kufungua biashara unaotaka ukiwa kwenu nyumbani. Ukiota ile moto ya kuni zile tatu, una ile mawe tatu. Si ndio? Jiwe, jiwe, jiwe. Si tulipiga na hiyo. Tunaweka kuni na pande zote. Kidogo tu hivi utafuta pesa ifike 20,000, 30,000, sema sasa nataka kufungua biashara, unajiona ukisogeza kuni kideri hivi. Nakwambia hiyo biashara utajua kule imegongwa imeenda. Kwa sababu umetuma wapi? Umetuma nyumbani. Kumbe wanaona. Kumbe wanajua. Ukifikiria waoni, wanaona. Usipokuwa na Mungu utaishi na shida. Kwa sababu nafasi hiyo umeona, wameona hivyo wakisema waripoti. Kwa sababu tuko na Elisha hapa sasa, wameona ni Elisha, lakini watafanya Elisha nini? Wamfanye nini sasa? Ndio wamejua ni yeye, lakini nani? Wamejua ni mimi napigana na usharati hapa, wafanye nini? Wamejua ni mimi napigana na mipango ya kando hapa, wafanye nini? Hakuna. Praise the Lord. Hakuna napigana nayo mia kwa mia kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu asimame apiganie maisha ya watu yapone, tuone maisha mengine. Haleluya. Watafanyaje kwa Elisha?
Yeye humwambia mfalme wa Israeli chochote unachosema, hata ukiwa katika chumba chako cha kulala.
Huyo ndiye usema. What? Akamwambia huyo nabii naye si mchezo, hata wakati uko bedroom. Huyo hana mchezo hata wakati uko wapi? Na wanamueleza vizuri. Huyo anasemanga hata wakati uko nyumba yako ya kulala, chumba cha ndani. Haleluya. Hai. Hai. Mfalme sasa nafikiri alicheka sababu sasa ni hivyo. Amejua sasa hii battle nimewin sasa, si ndio? Nani? Mtumishi wa Mungu ashindwe? Unafikiri utashindwa? Hautashindwa kwa jina la Yesu. Hata wakiunganika wakiwa wote hawatakuweza kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuanzia leo pokea hiyo neema. Utakuwa unawaona vile wanapanga, wakiwa wanapanga unawaona, unawalipua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakipanga kukukujia utawashinda Haleluya. Hiyo ndiyo safari sasa. Wanaona tu vile, wanasema huyo ni nabii ako Israeli, anaitwa Elisha. Hapo unamkuta huyo, anajua hata vile unafanya ukiwa chumba chako cha ndani. Haleluya. Anajua. Aha.
Mfalme akawaambia, nendeni mkapeleleze mjue hapo alipo.
Mfalme akawaambia, DCI, si ndio?
Yes.
Ma DCI waende wapi?
Hapo.
Endeni sasa mfanye uchunguzi wa kutosha, mniletee ripoti. Ehe.
Nami nitawatuma watu wamkamate.
Na mimi sasa nitawacha kwenda kupigana na hawa kwanza, nitafute kikosi moja hapa yenye iko na nguvu kwanza, iende ituletee huyo mtu, si ndio? Nitasimamisha mambo ya vita huku, si ndio? Alafu nitume kikosi yenye iko moto, waende wakuje na huyo. Papa sasa tunataka Elisha kwanza, tutime na Elisha.
Elisha.
Tukimalizana na Elisha ndio tuweze kupigana nini? Vita. Haleluya. Yaani wanafika mahali wanasema ni wewe umesimamia nyumba yenu. Kumbe uliingia kwa madhabahu ya Bwana unasimama hapo, wanajaribu kurusha uchawi kwenu inashindikana. Wanajaribu kurusha kuchelewesha wengine inashindikana. Wanauliza ni nini iko na shida hapa, kwani nani anatusumbua? Wanajua kuna kakijana kamejificha kwa GMH huko Eldoret. Haleluya. Kanakaa hapo kanarusha mishale, kanarusha mishale. Kuna kadada kako hapo. Kanarusha mishale, wanasema ngoja. Ngoja tutafute ule kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona watu wakiwa waombi vizuri wao wanagonga wanatolewa kwa kanisa. Kwa sababu niliwaambia uangalie simba ikikimbizana na swara. Sikiwa 10 ikikimbizana na zote 10 inatenga moja kando. Unaona inaenda hivi, inaenda hivi mpaka inahakikisha moja imeenda pande hizi, zingine zimeenda wapi? Inaachana na hizi. Basi inaamua ni hii. Twende twende. Haleluya. Hii itakuwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa nini? Chakula. Wanaenda ikipiga kona wanapiga. Ikipiga kona wanapiga. Mpaka inagongwa na makucha. Kumbe ndivyo wanaletwa kwa nyumba ya Mungu, lakini wasikosa kujua. Wanakuja wanagongwa kidogo, anatolewa hapo, anatolewa hapo. Hiyo mwavuli na anatolewa hiyo basi. Sasa tudili na huyu. Ukitolewa kwa kanisa ndio unakuta mambo inaharibika zaidi. Kwa sababu gani? Kumbe unakimbishwa peke yako sasa. Kumbe huyu ndiye alikuwa tisho sasa. Kumbe ndiye alikuwa anatuzuia tusirushe magonjwa nyumbani. Kumbe ndiye anasababisha boma inabadilika, maisha yanakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kama kuna chochote walikuwa wameiba watarudisha kwa jina la Yesu. Sasa mpaka la saa hii waanzie kuchoka, waulize ni nani huyo, si ndio? Unafikiri wako starehe? Hapana, wanaulizana na ni nani huyo? Na ni nani huyo? Haleluya. Kumbe wanarusha mishale inakuja inawapata wakiwa kama hawana nguo. Si ndio? Yes, inawakuta hapo, inagonga ikiingia. Ikiingia hakuna kuzuia, hakuna kuzuia, tunawasukumia, haleluya. Tunawatoa kwa jina la Yesu. Tunawatoa kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Wote waliokushambulia tunawatoa kwa jina la Yesu. Tunawashambulia kwa jina la Yesu. Tunaangamiza kwa jina la Yesu. Wote waliozuilia kazi ya Bwana tunawashambulia kwa jina la Yesu. Narusha hiyo mishale. Ujue hakuna hata moja hapo imehepa, yote inaingia. Haleluya. Tuko pamoja? Wanajaribu kuzuia tena inashindikana. Tuko pamoja? Akawaambia ni kuna mtu hapo anaitwa Elisha, huyo ndiye anatusaliti. Sasa wacha sisi tudini na huyu. Nataka muende ma CID, ma DCI, nendeni huko mtuletee ripoti kamili. Huyo mtu tunafaa kuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Basi wakamwarifu kwamba Elisha alikuwa huko Dothani.
Wanakamwambia huyu mtu kuna wakati alikuwa Dothani.
Kwa
Wanampea story, si unasikia wanajua. Nimekwambia unajulikana. Haleluya. Hata walijua siku moja Elisha ni kama ulikuwa kuna wakati ulikuwa Nairobi, si ndio? Ukahamia Eldoret, si ndio? Ulitoka Eldoret, si ndio? Sijui ulikuwa Kisumu. Sijui ulienda ukaanzia biashara Kisumu, wanamwambia kuna siku alianzia biashara Kisumu, tukaimaliza. Kuna siku Alikuwa anafanya huko, alikuwa anakaa huko. Kuna siku alikuwa hapana, huyu alikuwa anafanya mambo ya Mungu sasa, si ndio? Kuna wakati alikuwa ni wapi ulikuwa wewe? Si wewe unajua kule ulikuwa? Ulianzia mambo yako wapi? Ha? Kwenu kunaitwa aje? Sina natafuta hiyo majina yote nikwambie kule kwa kila mahali penye umepitia. Ujue wanajua. Siku ile ulianzia biashara ikaisha wanajua. Siku ile ulienda ukaingia kwa maisha fulani hapo wanajua. Siku ile si ndio hiyo? Ule urafiki ulitengeneza miezi 3 ukaisha wanajua. Sema eh? Haleluya. Wanajua. Wanajua ndio wanapeana ripoti kamili. Huyu mtu alikuwa tena Dothani. Haleluya. Amen.
Kwa hiyo mfalme akapeleka huko jeshi kubwa pamoja na farasi na magari ya kukokotwa. Jeshi hilo likafika huko wakati wa usiku na kuizingira mji.
Sasa ndio ujue hakuna mchezo. Mtu mmoja ndio mmepelekea mafarasi na jeshi. Ndio ujue hakuna mchezo. Nimekuambia usione kama hujalindwa, uangaliwe. Usifikiri ni pepo moja unapigana nayo. Mtu mmoja ndiye amepelekewa hii jeshi yote. Si hata wangesuka waseme basi atume kamoja kale ka sniper, kale kanajua kulenga. No? Ako. Praise the Lord. Lakini anaandaa hii jeshi yote iende mtu mmoja. Hata yeye si kidogo. Haleluya. Pamoja na hiyo yote hawatamuweza. Haleluya. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pamoja na hayo hautawezwa. Unapiganiwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu anakushindania na nyumba yako na watoto wako na familia yako, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo akainua wanajeshi na magari ya kukokotwa na farasi. Farasi hizo ni pikipiki za leo. Si mnaona vile wanaenda na pikipiki? Wakilinda rais. Haleluya. Okay, magari yako hapo makubwa makubwa. Yale yako na mbio yakaenda kushika Elisha. Na jeshi sasa wa kutosha. Na wanajeshi wa kutosha. Hawa wote wanapelekewa mtu mmoja. Kwa hiyo nendeni mkamate huyu mtu. Akainua. Kwa hiyo
Mtumishi wa Elisha.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mfalme akapeleka huko jeshi kubwa pamoja na farasi na magari ya kukokotwa. Jeshi hilo likafika huko wakati wa usiku na kuuzingira mji.
Bas. Akaandaa jeshi na ikafika masaa ya usiku. Masaa ya usiku. Nyota yako iliibiwa saa ngapi? Bas. Walikuja usiku wakaiba hiyo neema. Nimesema hizi vitu unaona zinakuja kwa maisha yako, mandoto zako hizo mashida hiyo hapo linachukuliwa. Walikuja wakafika usiku. Walipofika usiku wakazingira mji sasa na Elisha kwa katikati. Haleluya. Wakazingira wakasema na wamekuja sasa wapigani na hawa. Wamekuja kwa nani? Kwa mtumishi sasa. Ndio nasema saa zingine waambiangeni mtumishi wa Mungu, si ndio? Ai, pata nafasi unasimama unasema Mungu linda mtumishi wako. Kwa sababu wanainuka wanakuja saa zingine na mshindo. Wanakuja na nguvu sana wakisema tutatoa huyu. Tutamaliza, si ndio? Ametupiga vita mpaka watu wamejielewa, watu wamejua, watu wamepona, hawataki kusikia hizo shuhuda. Haleluya. Nimesikia zile shuhuda nimepokea Nairobi wiki hii. Za watu wakitoka wa Nairobi wakipewa na masimu ya hapa, hii namba hii. Nimeona zile simu nimepokea za watu yani toka mbalimbali Kenya. Hawataki hivyo na wanasema vile ulisema tu ndivyo imekuwa. Vile umesema ndivyo imekuwa. Haleluya. Wanainua vita pande zote. Lakini mtumishi wa Mungu akiwa na Mungu hakuna kuogopa. Kuanzia leo usiogope. Kwa jina la Yesu. Wewe ndiye mshindi. Wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Hiyo nyumba ya baba yako itapona kwa jina la Yesu. Nimekuambia tukiwa tunaendanisha na Mungu huyu wetu huyu, na tunaomba vile tuko hapa, na tunapendana vile tunapendana, tunasaidiana vile tunasaidiana, na kuhakikishia hivi vita utashinda kwa jina la Yesu. Hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hata wakiinuka utawaweka chini ukiangalia. Haleluya. Waliambiana tuendeni sasa tumkamate.
Na wakaenda kuzingira mji. Haleluya! Lengo lao lilikuwa kumkamata mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu anakamatwa ni kwa sababu anapeana ripoti. Kwa sababu anasave watu, anasaidia watu. Ukisaidia dada zako mara tatu unakamatwa. Ati usiwe na pesa vile unaanzisha duka uwepatia ndugu yako uende ukaanzia ingine. Ati usianzishe kampuni ukaanzia kazi ikapanuka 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 ukaajiri watu 20. Wanakutafuta usiku na mchana. Vile sasa utaisha tu, utaishi na mashida tu. Sasa utaishi kulia kitu, huwezi fanya kitu kubwa. Tuko pamoja? Hapo ndio wako wanaangalia usiinuke ukafanya kitu ikasaidia mwingine, sababu Elisha alikuwa anasaidia hao wasiuawe. Lakini wanasema sasa kwa saa hii tutakamata huyo, ndio tutachukua huyo. Haleluya! Kwa jina la Yesu hautawezwa. Wewe utasimama, utapigana vita, watashindwa, watalemewa na waregee kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Kuanzia leo hakuna siri itafichika kwa maisha yako, yote ya shetani yatafichuliwa. Haleluya! Anapangia tu hivi, unajua hapo ndio utakuwa unaenda pale, unasimama pale, unamngojea, unamwambia hapa unataka kupitia kwa ugonjwa, hautaniona sasa, nimekuona. Haleluya! Ukimpiga hapo ndio utampiga mara nyingi, kwa sababu atakuja na ugonjwa umugonge. Hakuja kwa watoto umuone, hakuja kwa biashara na umuone. Atauliza ni kwa nini tunashindwa, ni kwa nini tunajaribu tunashindwa. Akija kufikiria sasa, wacha tuataki mwenye anasumbua. Haleluya! Watakuta umeunganishwa na malaika ndiye anakufunulia. Wataweza malaika wa Mungu? Haleluya! Watarudi, utaendelea kwa jina la Yesu. Haleluya!
Mtumishi wa Elisha alipoamuka mapema kesho yake na kutoka nje.
Mtumishi alikuwa hapo ambaye alikuwa mtumishi wa Elisha, kuwa connected, sawa sawa, unganika kwa jina la Yesu. Na wakati Elisha amezingirwa na maadui, wakati wote wameinuka sasa, wamepanga kumkamata Elisha. Elisha hayuko peke yake. Elisha ni mtumishi wa Mungu kama vile niko hapa leo, lakini niko na watu watumishi. Haleluya! Niko na mapasta hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na wazee hapa, niko na watu ambao tunatembea nao. Nimewaambia simameni imara, kwa sababu safari hii inahitaji imani. Hii safari inahitaji kuamua. Hapa hakuna mchezo. Praise the Lord. So Elisha alikuwa na mtu mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio shida ya kutembea na mtu kama hana imani kama yako, si ndio? Hii ndio shida ya kutembea na mtu ambaye hajakubali kuunganika. Kila wakati yeye ako nje, si ndio? Ukimwambia, na ndio nimesema kuanzia leo muangalie mambo yamebadilika, si ndio? Mizaa inawekwa kando, mizaa inawekwa kuanzia leo ni kutumikia Mungu ufunguliwe, kutumikia Mungu mchawi akufe. Hautaishi kuhangaishwa na mchawi mmoja hivi akusumbue tangu ukiwa mdogo mpaka sasa anaandama nyumba, haitaenda hivyo. Ni uamue uponywe kwa jina la Yesu, uamue uingie ndani. Sasa Elisha hakuwa peke yake, maandiko yanasema kuna mwingine walikuwa naye, na akatoka nje akaona, akakutana na jeshi ambayo imekuja huku.
Akaona jeshi pamoja na farasi na magari ya kukokotwa limeuzingira mji. Akarudi ndani akasema, ole wetu, ee bwana wangu, sasa tutafanya nini?
Tumekufa, tumekufa, si ndio? Akarudi ndani akasema, tumei ole wetu sasa, tutaenda wapi? Sasa hiyo najua ako na kiherehere, anaangalia mahali pa kutokea. Umewahi kutana na mtu na kiherehere wewe? Eh? Haleluya. Kama anakutana na hii jeshi yote, unasikia si ilikuwa ya mchezo, kuna magari, kuna mapikipiki, kuna hii yote na farasi na wanajeshi wamejiami vikosi hivi vyote. Ai, anasema tumeisha. Praise the Lord. Haleluya. Huyu ni mtu unamwambia tunainuliwa mwaka huu, anakuangalia hivi. Unamwambia hakuna shida, usiwe na wasiwasi, tunapiganiwa, kazi itarejeshwa.
Tutakula nini? Kwani tumekufa? Haleluya. Huyu ni mtu namwambia usiwe na wasiwasi, Mungu atakuponyea maisha haya na hii ndoa itasimama. Si ndio hiyo? Ni wangapi naeleza hapa namwambia usiwe na wasiwasi, kazi utapata. Tulia kwa Mungu uone. Kazi utapata, ngoja tu, fanya hivi. Usikose. Sawa sawa? Tubu. Sawa sawa? Fika mapema tuombe, sawa? Wewe tuendelee hivyo. Ngojea uone vile Mungu anafanya. Haleluya. Maji inaingia huku inateremkia miguu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia wewe usio na wasiwasi utapona. Ni ugonjwa gani sasa wewe? Tumeona mengi. Tumeona mengi. Sasa kila mtu anakuja kwa nyumba ya Mungu na kakitu kadogo. Na kwake si ni shida. Anakuta sasa hajui hautaweza kumpea mashuhuda hapo yote. Si ndio? Mtumishi atakuwa na wakati wa kumwaga mashuhuda. Na ndio nimesema kuanzia saa hii mimi nataka kudili na kitu yenye inakusumbua. Kama unakuja tuongee, kuja tuongee, tudili na hiyo jambo. Sawa? Na wewe fuata sauti ya Mungu. Maana tunaweza kaa kupeana hadithi tuchelewe. Si ndio? Tuchelewe hapa tukisema tunapeana ilikuwa. Sasa tumefika kujua Mungu anatuponya. Tumefika kujua Mungu wetu anaweza. Tumefika kujua Mungu wetu anakausha kansa. Tumefika kujua Mungu wetu anatenda yote. Wewe ambaye umekuja na shida hii, kuna vile Mungu anasema. Fanya hivyo tuone. Haleluya. Hautaambia mtu tulia hata kama unaenda, hata wenye ukoma si walienda. Hata wenye ukoma si walienda. Na wakafika na wakapiganiwa. Sasa hata kama amefika kama hajiwezi, mwambie enda hivyo unaweza kwenda. Si ndio? Tulia hapo uone vile Mungu atafanya. Lakini sasa ikiwa tutaenda kinyume na Bwana, tutaponywa lini? Tutafika lini? Haleluya. Sasa ni wakati wa kutembea na Mungu vile inafaa, tupone, tufurahie maisha yetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kulikuwa na mwingine hapa, hata jina haijafika, lakini tunaambiwa alikuwa hapo na akatoka nje. Nani?
Mtumishi wa Elisha alipoamka mapema kesho yake.
Mtumishi wa Elisha alipoamka mapema kesho yake Huyo ndiye alikutana na wao, na ni Mungu alitaka waone.
na kutoka nje.
Saa zingine mambo yale mnakutana nayo, Mungu anataka aone vile utatetemeka, si ndio? Yes, kama utatetemeka, unakutana kashida tu kadogo tu. Mambo mengine yanakuja tu. Mtumishi ameenda tu hivi amekutana na hawa wanajeshi. Lakini Mungu alitaka mtu huyu pia aweze kujua. Unajua huyu ni ule ule tu wa mambo ya Naaman. Eh? Si ni ule aliitisha Naaman pesa? Oh, haleluya. Na si ndio huyu tena? Sasa si kuna kitu Mungu anataka huyu mtu ajue. Sasa ingine Mungu atawajengea imani hapa. Usipokubali kusikia sauti ya Mungu, imani inafaa ijengewe kwanza hapa. Na unaweza toka hapa uende ukutane na jambo. Haleluya. Usiumbishe imani yako na ukatetemeka ukasema oi tumeisha kama huyu. Oi kuja uone tumeisha. Hatuishi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Mungu ambaye anatupigania. Na kwa wakati huu wote, kwa sababu Elisha si huyu mtumishi si ati ako hapo siku moja. Kwa nini haoni kutoisha? Hana imani. Ya pili, hakuwa anafuatilia mambo ya baba yake. Tuko pamoja? Angelikuwa alikuwa anafuatilia mambo ya baba yake, hata yeye angelikuwa anaona kama baba yake. Kwa sababu nilisema ukienda kupimwa damu sitatoa mtoto wako na wewe utasema DNA inasema ni wewe. Yes. Sasa DNA ya huyu ikifanywa kama hajaunganika na hii madhabahu haitasema ni mtoto wangu. Haleluya. Yes, kama hajakubali kuunganisha roho yake na madhabahu haya, twende tukafanyiwe DNA ya kiroho, utakuta inasema huyu si wangu. Sawa sawa? Yes. Tuko pamoja? Yes. Lakini mtoto wangu wa kiroho tukifanyiwa DNA itasema huyu ni wa GMH na mtumishi wa Mungu ndiye baba yake. Haleluya. Kwa hivyo kutoka hapo yale ninaona ndivyo anafaa kuanzia kuona. Anaanzia kuona ushindi. Haleluya. Hata wakati kuna kajambo kanawasukuma kashida, unajua hapa mimi nitavuka nikiwa na Yesu. Praise the Lord. Hapa mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Tuko pamoja? Sasa unaona ushindi tu. Unaona ushindi kama baba yako. Huyu angeona ushindi kama baba yake. Yeah. Haleluya. Angeona hizi baraka kama baba yake. Angeona hii jeshi haitawaweza kama baba yake. Haleluya.
Hapa ndio nakuambia angalia vizuri, sawa? Na kwa sababu hakuna njia ingine ya kuunganisha, ni neno la Mungu na wewe kukubali. Ukubali mapema. Mapema. Saa zile watu wanaona ushindi, wewe unaona ushindi. Saa ile watu wanabarikiwa, wewe unabariki. Saa ile watu wanarudishiwa vitu zao zilizoibiwa, unarudishiwa. Tuko pamoja? Usije kuwa saa ile watu wanarejeshewa vitu zao na wewe ndio unasema tunaisha. Saa ile tunataka kuinuliwa ndio unasema tunaisha. Tunapiganiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata wewe ingia kwa duka kama wengine. Haleluya. Yes, unavaa hiyo mpya hata wewe. Unafurahia kwa jina la Yesu. Hayo ndiyo maisha. Tulipokuwa tunapigana vita vya aina hiyo, ulikubali tuingie kwa vita? Basi tunapiganiwa leo kwa jina la Yesu. Ehe.
Akaona jeshi pamoja na farasi na magari ya kukokotwa
Akaona jeshi pamoja na magari ya kukokotwa yamezingira mji wote.
ikauzingira muji. Akarudi ndani akasema,
Akarudi ndani kwa mzee na akasema,
ole wetu ee bwana wangu, sasa tutafanya nini?
tutafanya nini sasa?
Elisha akamjibu, usiogope, kwa sababu walio pamoja nasi
Elisha akamwambiaje? Usiogope kabisa, kwa sababu wale walio nasi
ni wengi kuliko walio pamoja nao.
basi. Haleluya. Sasa ulikuwa unaogopa nini? Usiogope tena. Elisha akamwambia, kijana, kwa nini unatetemeka na wewe? Kwani safari yote tumekuwa na wewe hujakuwa na nguvu? Eh? Haujaweza kujua hii shida ni kidogo, hii magonjwa hii itaisha tu, hii inapita. Si hata afadhali kutie moyo ikipita. Haleluya. Tuko pamoja? Haujaweza kujua hii shida ya nyumba inaisha, hii unajenga zako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Huu ni ushuhuda inataka kukuachia hii ujue kuna siku nilikuwa na shida kulipa nyumba ya 3,000. Sasa hiyo unalipisha zako. Haleluya. Utakuwa unasema nini siku hiyo kama utaona hii, lakini ujue hii haitanimaliza. Kama niko na Mungu na nimeamua kutembea na Mungu, haya mambo ni ya masiku machache. Haleluya. Tuko pamoja? Yes. Ni mambo ya masiku machache haya, yanapita, yanatuacha, tunaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo unapitia ni ya masiku machache sana, yanapita. Wewe make sure uko na Mungu, baki na Mungu ndiye akuongoze mpaka ufike. Haleluya. Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Pokea neema, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi. Haleluya. Akamwambia sasa, wacha Mungu akufungue macho uone wale wako upande wetu ni wengi. Rudia hiyo sasa.
Elisha akamjibu, usiogope, kwa sababu walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
Elisha akamjibu, usiogope. Hiyo jina kuogopa ndio nataka utoe. Usiogope sasa. Sawa sawa? Yale mambo yote unaona mbele yako usiogope tena. Usiogope tena. Jua sasa kuanzia leo wale malaika umepatiwa wako na nguvu. Haleluya. Wako na uwezo na watakusaidia. Mahali popote utaona kama kuna hatari, inua mikono yako kwa Mungu. Mwambie Baba, niko hapa leo. Naomba Mungu niondolee hii. Kwa sababu kuna jeshi umepatiwa ya malaika wale wengi sasa wako upande wako. Hiyo shida haitakuweza tena. Haleluya. Nashukuru Mungu sababu ya GMH, ili kanisa Mungu alileta hapa. Hata mimi nashukuru Mungu sana. Nimeona watu wengi Mungu amewanenea na amewasaidia. Watu waliokuwa na uoga mwingi sana. Haleluya. Watu walikuwa wanaogopa wanatetemeka hivi. Yaani kajambo ka shilingi 100 kanaweza sababisha utetemeke mpaka ufanye dhambi yote ndio upate 100. Si ndio? Yaani tu mambo kidogo tu unaongea uongo mpaka inaisha kwa kichwa. Haleluya. Ati ndio upate shilingi 100 ama 200. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, madhabahu hii imefunza, imeambia watu hapana, sio hivyo, kuna Mungu wetu ako na uwezo zaidi na atatusaidia. Msiwe na mbio na msiwe na wasiwasi. Anzia kujenga imani yako kwa Mungu na kuacha maovu. Umkaribie Mungu, umkaribie tena, umkaribie tena, ukimwambia Baba nimeamua. Haleluya. Uone vile atakupeleka hatua kwa hatua. Alafu furahia maisha yako mchana hadharani, washinde wote waweke chini. Haleluya. Tuko pamoja. Nashukuru Mungu sababu imejenga wengi mioyo yao. Haleluya.
Nashukuru Mungu hata wengi tayari wamejengwa lakini wakakosa kufuata, lakini wanajua ni hapo tunaweza saidikia. Haleluya. Nashukuru Mungu sababu ya wale wamesaidika tayari wanaanzia kufurahia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sababu wale sasa Mungu ameinua mpaka sasa hivi wanaweza tumikia Mungu na amani na wanaweza tumikia Mungu na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hapo tu ndio Mungu alitaka ufike ujue shida hii inapita. Gehazi anapiga kelele na anaambiwa hapana, Mungu akufungue macho uone haya mambo ni madogo. Haleluya. Mungu akufungue macho uone vile tumelindwa pande hii. Wakiweka mitego utawaona. Mungu akufungue macho uone vile umelindwa na malaika. Haleluya. Mungu akufungue macho tu uone vile ukipenda Yesu vile kuanzia hapo unafanywa. Nilipeana mfano hapa, sijui ni Friday ama ni siku gani, nikaona Mungu akiniletea picha ya rais wakati rais anaapishwa, wakati rais mwingine anachukua. Si ndio? Vile niliona, naona mara moja rais akipatiwa sword. Wa security inarudi upande wake. Eh? Hapo hapo, hapo hapo. Kupatiwa sword mara moja hivi, security inarudi pande ya rais huyo hapo hapo, na hata sekunde mara moja. Hivyo ndivyo unafanyiwa ukipokea Yesu. Haleluya. Ati saa ile umekiri Yesu, unampokea Yesu hivi ukasema nimekiri Yesu. Wa jeshi naleta upande wako ya malaika. Na kuanzia hapo ulinzi wako unaanzia moja kwa moja. Haleluya. Yaani unatembea na Mungu sasa ukiwa chini ya ulinzi mkali wa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo picha? Pokea kwa jina la Yesu. Umeona hiyo picha? Kuanzia leo ni yako. Kuanzia leo umelindwa kwa jina la Yesu. Ehe.
Kisha Elisha akaomba,
Kisha Elisha akaomba,
Ee Mwenyezi Mungu, mfungue macho ili apate kuona.
ewe Mwenyezi Mungu mfungue macho ili apate kuona.
Basi Mwenyezi Mungu akamfumbua macho huyo kijana,
Naye Mwenyezi Mungu akafanya vile mtumishi wake amesema.
akaona farasi na magari ya moto yakiwa kila mahali katika mlima wote
Ehe. Basi.
kumzunguka Elisha.
Basi. Wakati kijana alifunguliwa macho alistuka ile picha aliona. Kwanza magari yao ni moto. Eh? Na yamezunguka nani? Elisha. Ndiye alijua, kumbe hawatafika. Haleluya. Maandiko yanasema wakati mtumishi alisema fungua huyu macho. Kuna wakati naombea mtu, si Mungu fungue huyu macho mtu ajue kwamba yeye ako na kitu kubwa. Hata wengine analetewa hapa watumishi wakubwa sana. Naomba Mungu si ufungue huyu macho ajue kile amebeba ni kubwa. Si Mungu ufungue huyu macho, huyu mtu ajielewe, ajue kile anafaa kufanya ni kufuata hatua kwa hatua ndio apokee kile ulimwahidia. Haleluya. Mungu si ufungue hawa watu. Akasema fungua huyu mtu macho. Na alipofunguliwa macho hivi akaona vile wamezungukwa na jeshi kuliko ile mara 100. Kijana uoga ukaisha. Haleluya. Tuko pamoja? Yes, lakini mazoea hayafai kwa sababu kijana yule alikuwa anafaa kuchukua manto ya Elisha, lakini hakuchukua. Ni kweli? Mizaa, mizaa, mazoea, mizaa, mazoea. Hiyo muachane naye kabisa na muombe Mungu awaondolee. Maana tunaona hapa alifunguliwa macho na ukweli aliona. Na akaona vile jeshi iko kubwa yenye imewalinda. Lakini hatusikii alichukua ile koti ya Elisha yenye ilitoka kwa Elijah. Ni kumaanisha aliendelea na hii mizaa tu. Si ndio? Hata alipoona jeshi vile imekuwa nyingi, kuna siku nyingine alisahau akaanzia kufanya ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nikasema siku nyingine ombeni sana msije mkazoea kanisa ama madhabahu, ukazoea mapasta, ukazoea pasta, mkawa mnaweza ongea kitu yote, mnacheza vile mnataka, ukute hakuna siku hata moja utapokea kile unastahili kupokea kupitia sauti yake. Haleluya. Na huyo ndiye ametumwa anene, ndio njia hizo zifunguke na hayo maisha yaende hivyo. Lakini kupeleka mizaa hapo ikawa ni mizaa, ni mizaa, ni mizaa, mnacheza hapo, mazoea yakaingia. Maana huyu hatusikii, anafaa kuwa alichukua laini ya Elisha yote. Eh? Yes. Lakini mwisho alitoka huko na ukoma. Ama?
Waaramu waliposhambulia, Elisha alimuomba Mwenyezi Mungu akisema,
Waaramu sasa wakaanzia sasa kwa sasa ni kupasua. Si tunataka kushika Elisha na si tumetumwa. Basi wakaanzia mashambulizi sasa moja kwa moja tukamate huyu mtu.
Sababu tumetumwa na hatuwezi rudi bila yeye. Ndio? Tumetumwa na hatuwezi kurudi bila yeye. Sasa waanzie sasa kushambulia. Wakaanzia kujipanga. Najua sasa makomando wanakaa pande hii, wale wengine wanakaa hivi, wote wanazingira ndio washike mtu mmoja. Haleluya. Wakajipanga vizuri. Nataka uchukue hiyo picha uone vile hata wanazingira mwizi wa kuku pale. Askari 10. Na kanyumba ni kale kamlango moja. Si mnakumbuka vile walikuwa wanakuja? Haleluya. Askari watano wakuja na nyumba ni ya mlango moja, utatokea wapi? Wanajua hapa. Iko siku walinikujia, wewe usicheze na mimi. Haleluya. Iko siku walinikujia. Wakagonga mlango wakasema fungua hapa. Tunataka huyu kijana hapa. Leo tutaweka yeye pingu. Haleluya. Nikasikia Mungu akiniambia nisimame kwa kona. Haleluya. Nikakuja nikasimama kwa kona hapa. Hii ni corridor. Ai, na mimi nimefunzwa mengi. Haleluya. Alikuwa anapitia hapa anasema kijana hayuko. Yaani kijana hayuko. Wakaita mama akamwambia amuka. Tuonyeshe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Uliwaambia niko wapi? Wananipita hapo na wakasema, wakisema na waangalia. Mimi nimeona mengi na kweli. Nani yeye ukisikia nahubiri injili Mungu anisaidie tu. Haleluya. Najaribu kuleta vitu zingine kwa watu nashindwa nitaingiza aje. Haleluya. Yaani nilikaa hapo tu mpaka wananigusa wakipita. Na wako na tochi na mulika kama mchana. Si unajua tochi yao ni ya mawe mingi, ni ya betri nyingi hizo. Hizi vitu kama hizi. Anamulika mpaka nyumba inakaa kama imewashwa stima. Alafu wananiacha hapa kwa corridor wanatoka. Na nikasikia wameongea hapo kwa mlango mara nyingi, wameongea sana na mwenye amekuja kuwaleta. Wanasema tukuje sasa kesho, turauke mapema zaidi ya saa hii. Huyu amezoea kutoka mapema. Wakaenda nikafunga nyumba nikarudi kulala. Haleluya. Hii picha nimeiona kabisa mchana, Mungu anisaidie. Na mambo mengi yamepatikana kwa watumishi, kwa watu wa Mungu jameni, ni maushuhuda. Si ndio? Yes, sasa mtu anaweza niambia anakuja kushikwa na nimwambie hautashikwa, wacha nikwambie hautashikwa. Hawatakushika. Haleluya. Ati huyu mtu awe kwa njia za Mungu na anapelekana na sauti ya Mungu vizuri, atashikwa na nani? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Atashikwa na nani sasa? Aha.
Waaramu waliposhambulia, Elisha alimuomba Mwenyezi Mungu akisema, na kuomba ufanye watu hawa wawe vipofu.
Aha. Akasemaje? Yes.
Mwenyezi Mungu akasikiliza ombi lake na kuwafanya vipofu.
Aha. Haleluya.
Amen.
Umesikia vile wangu walifanywa? Yes. Si ati hata mimi sikuwa nasema si wawe vipofu. Kwa jina la Yesu hawataniona hawa. Haleluya. Walipoingia wakaanzia kushambulia Mwenyezi Mungu, Elisha akaomba tu akasema wafanye nini? Vipofu. Na ikawa hivyo. Wakatafuta Elisha hawamuoni, wakaanzia kuongea vitu yao. Kwani wamezima stima? Unajua ukipotea, unajua ukipotea macho ukiwa kwa light unaweza ona kama stima imezimwa. Ndio utakuja kurealize si stima ni wewe macho imeenda. Nasikianga wale watu wanakunywa pombe mbaya ile ya ile alamu yenye inawekwa sumu, si sumu gani inapotezanga watu macho. Nilisikia mmoja akisema mimi sikujua, niliona kama kumekuwa usiku, niliona kama tu giza mara moja, yaani sikujua kama ni macho yangu imeenda, ilikata mara moja. Ukaona giza. Haya. Haleluya. Sasa waliona giza mara moja. Maadui zako waone giza kwa jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo waone giza. Hawatakuweza tena kwa jina la Yesu. Mungu akupiganie. Mungu anakusaidia kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wewe unapiganiwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hakuna mitego itawekewa kanisa itakayofaulu Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wewe ni baraka kwa nyumba ya baba yako kwa jina la Yesu. Watakutafuta na hawatakuona kwa jina la Yesu, na wakikuona utawaangamiza kwa jina la Yesu. Utakuwa na nguvu, haleluya. Utawashambulia na hawatakuweza kwa jina la Yesu. Kuanzia leo pokea hiyo neema, pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Barikiwa, rejeshewa, piganiwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo pokea neema, pokea kipawa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wewe ni mwanajeshi kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa wewe ni mwanajeshi wa kupigania sasa nyumba ya Mungu kuanzia leo. Najua nimemaliza. Haleluya. Kuanzia leo wewe ni mwanajeshi wa kupigania nyumba ya Mungu, kupigania watu wa Mungu. Sawa sawa. Na ujue pia watu wenu ni watu wa Mungu. Wa Mungu. Kuanzia leo sasa jua umepewa kazi rasmi na Mungu. Tuko pamoja? Kama wengine wako maombi na usilale kwa nyumba. Umesikia? Labda iwe kwa mipango yako, kuna wale wanaenda kazi, kuna wale maybe ni wamama, mipango yao haijakubaliana, sababu siwezi taka uharibu kwako. Sawa sawa? Wengine wako na wazee hawajajua Mungu, kwa hivyo huwezi toka vile nikwambie kuja hapa saa 12 kila siku, nyumba yako itavunjika. Si ndio? Omba ukifuatilia Mungu ndio kwanza hata hiyo nyumba ikombolewe yote. Omba vizuri, msimamo wako upatikane, ndio mkombolewe wote sasa. Ndio mjue vita ikipigana na wote vile inakuanga smart. Unagonga pande hii, unarusha pande hii. Kama kuna roho imejificha kwa kule nilioa, inataka kuja inivamie mimi nicheleweshe na iona. Kama kuna roho imetoka kule uliolewa, si ndio? Inataka kukuchelewesha, Mungu anakufungua macho. Sasa mkiunganisha kugonga mishale pande hii, mishale pande hii, mnainuangwa haraka sana. Praise the Lord. Mnakuta mmepata ushindi haraka zaidi. Nilisema Mungu huleta vitu mahali ambapo kuna amani. Kwanza mpate amani, kwanza mpendane, kwanza muwe kitu kimoja, muongee sauti moja, alafu Mungu alete mali. Kwa sababu akija alete pesa mahali watu hawaelewani, wataachana. Si ndio? Ni wengi sana waachana sababu ya pesa, sababu hawakuwa na Mungu. Haleluya. Sasa unaweza kuta wengine wamekanyangiwa, hawawezi letewa vitu, hawawezi letewa mali, sababu katikati yao kuna vita. Wao wenyewe hawajakubaliana, katikati yao kuna vita. Huyu anasema wewe, huyu anasema huyu wewe, huyu akija na 500, huyu anasema hii si yako, anasema hii si yako, sikupatii yote, kunakuwa na vita katikati hapa, si maongeo ya ule ya umoja, sababu 500 ni yenu, si ndio? Mnaweza iongelea vizuri kwa umoja na muitumie vizuri mkiwa na amani, si ilete vita mpaka ukute mwingine hataki kuona mwingine, wewe hakuna kitu unaleta, wewe si uko namna gani? Ukikuta nyumba iko namna hiyo itakuwa ngumu sana kuinuliwa. Maana Mungu akileta vitu hapo mara moja, kama huyu amepata milioni 1 na alikuwa anapigania shilingi 500, atakaa hapo? Anaenda kujenga ingine. Haleluya. Kama huyu amepata shilingi 10,000 na alikuwa analilia 200, unaona kama atakaa hapo? Sasa Mungu anangojea mpaka ujue kuwa na heshima kwako, uwe na misimamo, uwe na mambo mazuri, mpaka ujue kuongea, mkae vizuri na mjue hapa ni kwetu na haya maisha ni yetu, mpaka mjielewe hiyo yote. Alafu alete gari ndio mtaweza kubebana. Haleluya. Tuko pamoja? La sivyo utakuta mtu anajiongoza kivyake. Sasa jua mambo haya yote yafuate saa hii. Usipoteze muda kwa kung'ang'ana na vitu havina maana. Tuko pamoja? Mambo yale hayana maana, wachana nayo. Sasa ni wakati wa kusimama msimamo mzuri kwa Mungu. Mungu atusaidie. Nilisema zile pesa tunaletewa saa hii si ya kuficha ya kununua shamba. Ulijua hivyo? Haikuwa ya kuletea ya kununua shamba hiyo tumepata sasa, ilikuwa ya kutumia. Kama ni 500, ongeeni vile inafaa kutumika hapa. Sababu hata ukikaa na hiyo 500 itanunua shamba? Hapana. Kwa nini lakini mnabishania 500 na 1000? Ni ya chakula ya hii nyumba tu. Utaficha 500 ifanye nini? Mimi nashindwa saa zingine itafanya nini hapa? Ni sukari haiko, chukua. Ni nini haiko, chukua. Kama hakuna, hakuna. Kama hakuna, na kweli hakuna. Ni hivyo, mambo yanaisha. Twende sasa safari. Uone Mungu akija, oh, kuelewana, furaha, amani. Hapo ndio anaweza kuja kuleta vitu sasa, aseme hii nyumba naona hawa watu naona wako na umoja na hawa sasa naweza wabariki.
Haleluya. Hapa naweza leta vitu yangu, maana itawekwa vizuri. Hata vile ataweka hii 100,000 hapa, mwingine anaweza kuja na shida na apate shilingi 500 na anunue chakula. Wacha niweke sasa vitu yangu hapa. Lakini kama hakuna umoja na hakuna amani, ngojea utaniambia hakuna. Watu wanaishiki na shida zenye asiishi. Wanalia hapa, unapata kazi ya mwezi moja alafu inapotea miezi 5. Unapata kazi miezi 2 inapotea miezi 4. Ndio uhakikishe umekula kamoja na kengine mpaka umebaki zero. Utembeange hivyo. Lakini ukija kujua kutembea na Mungu na kukaa na Mungu ni amani ndani yako unajitafutia na kukaa na furaha, utakuta Mungu anaongezea. Kabla kakikapu akaja baki zero empty, analeta kakitu anarusha. Kabla kakikapu kaishe, anakuja anaongezea. Hivyo ndivyo Mungu hutembea. Haleluya. Umenisikia? Haleluya. Tuko pamoja. Mungu awabariki. Mungu awatende mema kwa jina la Yesu. Mungu awainue. Haleluya. Nasikia? Kusiwe na vita huko, kusiwe na mafarakano huko, kusiwe na wasiwasi huko, kusiwe na tuko pamoja. Kuweni na amani huko munaenda. Kuwa na amani na watu. Kaa vizuri wakati ni huu. Sawa? Mungu awabariki sana. Piga Yesu makofi.